Bana msikilizaji, ni kukaribishe kwenye hii sehemu ya 5, mzigo mtamu wa kuitwa Mai Wangu. Hii ni simulizi kutoka kwake Habiba Mara Moja, na mimi ninayekusimulia naitwa Ankojay Simulizi. Bwana, kama leo ndo mara yako ya kwanza kuweza kunisikiliza, basi nikuombe ubonyeze alama ya subscribe kwenye channel yetu hii pendwa ili upate simulizi ambazo ninakuwa ninaziachia kila leo. Sasa bwana, katika sehemu ya 4, kama utakumbuka vizuri msikilizaji, tulishia pale ambapo Farida akiwa yuko darasani anaendelea masomo kama kawaida, si akatupia jicho nje akamwona mama yake ndo anaingia pale shuleni, mama yake anakuja pale shuleni. Lakini tukumbuke Farida ana kisanga na mama yake, kwa sababu mama mtu tayari ashagundua kwamba Farida anatembea na mwalimu wake. Sasa nini ambacho kitaweza kuendelea? Na kama mzazi naamini kabisa hawezi kukubali kuona mwanae anatembea na mwalimu. Naamini kabisa hilo. Sasa nini hasa kilichoweza kuendelea? Basi karibu kwenye hii sehemu ya 5. Mimi Ankojay niko hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha ninakusimulia mwanzo mpaka mwisho. Ebare, karibu ndugu yangu. Sasa bana, wakati niko darasani niko na shogangu Yusta wenyewe tunaendelea na masomo. Ghafla nikaangalia nje, nikamwona mamangu. Mamangu ndo alikuwa anaingia pale shuleni. Maana si madarasa yetu ndo yalikuwa yanaangalia njia kuu ya kuingia pale shuleni. Nye niliogopa mara baada ya kumuona mama. Yaani moyo ulikuwa unadunda kweli kweli. Nikasema, Yusta, angalia kule. Mamangu amekuja shuleni, naogopa. Naogopa mno. Hapo sasa nikawa namwambia nani? Namwambia Yusta. Yusta akaniambia, kwani wewe umeshaongea na Samlige, umeshamueleza kila kitu? Sasa wewe hiyo pressure inatoka wapi? Wewe tulia tuli. Ngojea uone picha kamili inavyokwenda. Nikasema okay sawa. Nikaona pale mama kaingia ofisini kwa Samlige. Na alikaa mno kule ofisini. Sikujua hata alikuwa anaongea nini. Kwa sababu mimi muda wote nilikuwa niko darasani. Ila mamangu nilimkadiria alikaa kama masaa 3. Hata hii break ya kwenda mapumziko sisi wanafunzi, mimi sikutoka darasani. Sikutoka kwenda kula. Hiyo hamu ya kula naitolea wapi? Kwa sababu kwanza pressure ilikuwa imenipanda vibaya mno. Na waza kwamba mama atakuwa anaongea na nini na Samlige huko. Kiukweli nilikuwa nawaza sana. Mpaka mchana ndio unaona sasa mama anafanyaje? Mama anaondoka. Na nilizani ya kwamba labda mimi nitaitwa, ila wala hata sikuitwa. Sikuitwa kabisa, ila baadaye tu ndipo Mlige alikuja darasani kwetu akanitoa nje. Akaniambia, vipi? Pressure imekushuka? Nikamwambia kwa kiasi. We vipi, kwani mama anasemaje? Mama ni mkali mno. Mama akakasirika sana. Ila mama nimeongea naye na uzuri ni kwamba mama kanielewa. Kwa nafikiri na wewe sasa ujiandae, kwa sababu atakusema pia tena sana tu. Nimebeba lawama zote ila bado sijasita kuweza kumweleza. Sijasita kumweleza mama yako ya kwamba mimi nakupenda sana na nakuhitaji sana Farida. Nyinyi mjue Mlige alikuwa anaongea kwa hisia nzito mno mjue. Yaani hisia kweli kweli. Nikasema okay sawa. Na mimi nitamueleza mama namna gani ambavyo nakupenda. Mlige kwanza akaniangalia alafu kisha akatabasamu. Akaniambia nenda kaongee na mama leo. Kama bado hatoelewa basi nitajua nafanyaje. Nikamwambia okay sawa. Mimi hapo nikaingia darasani, yeye akaelekea ofisini kwake. Basi muda wa kuondoka uliweza kufika, mimi nikarudi zangu nyumbani, nilimkuta mama pale anapika chakula. Nilikuwa namuogopa tena sana, nikamsalimia mama. Mama akanitikia vizuri tu. Mimi nikaingia ndani nikabadili nguo kisha nikatoka. Nikamwambia mama, samahani. Kazi ipi ambayo imebaki mimi nikusaidie? Mama akanijibu, hakuna kazi iliyobaki Mrs. Mlige, uwe tu na amani. Mimi mpaka hapo nikajua tayari kumeshakucha. Basi mimi nikaingia zangu ndani kwangu, sijamaliza hata dakika 10, mama akaingia chumbani kwangu. Nye niliogopa, nikarudi kwanza nyuma. Mama akaniambia, unaogopa nini? Unavyosokomezewaga midude ya wanaume, huyo Mlige wako huyo, unaogopaga? Si inaingiaga vizuri tu ama? Hebu sogea hapa, mpumbavu mmoja wewe. Mimi hapo nikamsogelea mama, lakini kusema ule ukweli nilikuwa naogopa vibaya mno. Mama akaniuliza, wewe unampenda mwalimu wako huyo Mlige? Mama aliponiuliza ile swali nikabaki kimya.
Mama akaniambia sina muda wa kukuuliza mara mbili mbili. Jibu swali langu. Unampenda huyo Mlige? Nikasema ndio mama. Nampenda sana. Hakulazimishi wewe umpende? Kaambia hapana mama, mimi nampenda tu kwa moyo wangu. Kwa hiyo ndo aliyekutoa usichana wako, si ndio manake? Bikra yako umeenda kuipoteza kwa yule Mlige, si ndio? Au wewe ulishaanza kufanywagwa huko nyuma kitambo sana eh? Nikamwambia hapana mama, sijawahi, ye ndo mwanaume wangu wa kwanza. Kwa hiyo yule ndo umemwelewa yani, unataka kuoe, si ndio manake? Nikasema ndio mama. Haya, sawa. Mimi nimeongea naye huyo Mlige huyo na tumeyaongea mengi tu. Ila sasa naomba uelewe Farida, we ni mtoto mdogo sana. Unatakiwa usome na unatakiwa ujitunze kama msichana. Sasa akikutia mimba hapa kwangu utahama. Na nilishamwambia huyo Mlige wako. Sasa nyinyi hangaikeni tu, nengenekeni tu, na kisha ndo utakuja kunielewa. Akishakutia hiyo mimba ndo utanielewa mimi ni nani. Shenzi mmoja wewe. Mtoto mdogo na kurupukia tu mapenzi. Hapo mama aliongea huko anasonya akatoka ndani. Nikaona afadhali hata hajanipige jamani. Sometimes inasaidia kudate na mwanaume mwenye cheo. Inasaidia jamani kutembea na mwanaume mwenye hela. Maana ningekuwa tu nimetembea na mwanaume tu kawaida kawaida, choka mbaya, hana hili wala hana lile. Sidhani kama mimi mama angenielewa. Sidhani kama mimi mama angeniacha salama. Nye. Kuanzia hapo sasa mama ndo akajua sasa rasmi mahusiano yangu mimi na Sam Mlige. Kwani mnadhani ndo tuliachana mimi na Mlige? Thubutu. He, penzi ndo lilinoga sikwambie mtu. Yaani penzi ndo lilinoga haswa. Baba ananipenda mpaka anasema hapa kweli napendwa. Nikawa nakaribia NECTA, mtihani wangu wa taifa. Nilienda kununua vifaa vyote vya kuweza kufanyia mtihani. Yaani mama alikuwa akinikuta na kitu kipya, haniulizi, anajua ni Sam Mlige ndo kaninunulia. Na ile pesa 500,000 mimi mama hakunirudishia. Na Mlige aliniambia usimuulize mama kuhusiana na zile pesa, we mwachie tu. Basi na mama mkwe akasema, mama mkwe, yani yeye akawa anasema mama yako naongea naye kupitia simu. Akasema mama mkwe mimi naongea naye sana tu kupitia simu na ananipenda haswa. Nyie. Mlige aliponiambia hivyo nilifurahi. Sijui kama ndo alikuwa ananipa moyo au la, lakini hata mimi kwa upande wake mama yake na Mlige, yule mama nyie ananipenda. Mnaona ananipenda nyie? Yaani mpaka mimi mwenyewe nilikuwa najisikia jamani kweli nimekubalika ukweni. Ila sasa huku mwishoni, kusema ule kweli, kuelekea mtihani wa taifa nilikuwa niko busy sana na kusoma. Si kwa sababu nilikuwa najiandaa na NECTA, basi nakuwa niko busy sana. Hata na Mlige pia alinipunguzia usumbufu, anajua nilikuwa najiandaa kwa ajili ya mitihani. Hapo Madam Zahara kahamishwa, kapelekwa Bukoba huko. Mi wala hata sikutaka tena kumfuatilia na visilani vyake, na hata nikikaa hivi na Mlige sikuwa namuuliza habari za Zahara kabisa kabisa. Nashukuru Mungu akajalia niliweza kufanya ile mtihani wangu wa NECTA, mtihani wangu wa taifa. Na mtihani kwangu mimi nilipofanya ule mtihani kwangu mimi niliona ni mwepesi tu kusema ule kweli. So nilikuwa na uhakika wa 100%, 100% kwamba mimi huu mtihani nafaulu. Basi hapo sasa ndo ndugu yenu mie nikamaliza shule na kuwa mwanakijiji sasa rasmi. Hiyo siku namaliza mtihani wa mwisho, nilimaliza asubuhi saa 4 hivi. Saa 6 Mlige akanichukua akanipeleka Runzewe kwake huko. Nye tulidinyana hiyo siku. Siku nzima, yani siku nzima ni mwendo kudinyana. Maana kipindi cha mitihani kile, manake Yes alinipa mimi muda wa kutosha, hakunidinya wala nini. Kwa hiyo nilipomaliza tu ile mtihani wangu wa mwisho, akaniambia nimekumisi sana. Saa 12 jioni ndo akawa amenirudisha mpaka mitaa ya home. Na mama wala hakuniuliza kitu. Basi rasmi sasa nikawa mwanakijiji, yani nishamaliza shule. Na siku hiyo nakumbuka ilikuwa ni weekend. Ilikuwa ni kama Jumamosi. Sam Mlige alikuwa amekuja mpaka nyumbani. Eti kaaja kumsalimia mama. Ni baba nyie anajiamini. Basi mama akamkaribisha pale, wakapiga piga story sana tu. Yaani mama bwana, nikikaa naye mimi anakuwa ananisema kweli kweli kumuhusu Mlige. Ila akiniona na Mlige anakweti rafiki yake. Akimwona Mlige anamchangamkia. Mlige akiondoka mama ananisema mie. Basi Mlige pale akasema, mama nimemletea simu Farida.
Maana ameshamaliza shule, kwa hata nikitaka kumsalimia niwe nampata kwa urahisi. Maajabu ya mama sasa. Mama akamwambia, baba, wala hakuna shida tena, ndo vizuri, yani mwe mnasalimiana mnajuliana hali, ni vizuri tu baba. Mlige akanipa pale simu kubwa ya maana. Mama akasema, hii hapana bwana, ataharibika. Mpe tu ndogo ndogo tu. Ya batani batani tu abonyeze bonyeze. Nye mimi nilimind. Ndo nini sasa mama kuniharibia? Basi Mlige akatoka simu kadogo akatochi, alikuwa anakatumia yeye, akatoa laini zake ndo akaniachia pale nyie. Basi Mlige akaaga, akampa pesa mama. Mama alishukuru pale nyie. Basi mimi ndo nikataka sasa kumsindikiza Mlige. Mama akasema, huyu mimi nampa kazi huyu, wala hata mtaongea tu kwenye simu, stari ushampa simu, mtaongea kwenye simu. Mpaka Mlige mwenyewe kwanza alicheka, Mlige akaondoka zake. Nyie kupendwa raha nyie, asikwambie mtu. Basi bwana, huba sasa ndo likawa limechanua haswa. Mnajua lilichanua. Pesa ndo nilikuwa napewa. Nitake nini mimi nisipewe? Lakini kuna baadhi ya pesa pia Mlige alikuwa akituma, anasema nimpe mama, anampa mama, anapokea, lakini ananichamba. Eti oh, pesa nachukua ila ukipata mimba ndo utanijua. Utanijua mimi ni nani, nakwambia hapa nyumbani utahama. Yaani kuna jinsi mama alishayapitisha haya mahusiano yetu, ila tu ni vile tu kukubali ni kama hataki. Yaani ile kusema tu ile ndo alikuwa sijui alikuwa anaona mimi bado mdogo, maana hata weekend pia nikitaka kwenda kwa Mlige na muaga na mama anakubali vizuri tu na ananisisitiza tu niwahi kurudi. Basi mimi naondoka zangu. Kiukweli mimi na huyu baba nyie tulipendana na kila mtu alikuwa yuko hoi kwa mwenzie, hajiwezi. Ni kweli Mlige ni mkubwa kwangu, amenizidi miaka 10 na ila namheshimu na ananiheshimu vibaya mno na ananisikiliza sana mimi. Na ikatokea akanikwaza, Mlige huwa ananipigia magoti, yani sio shida zake. Tena nikimkazia hata kulia nalia. Yani hapo alikuwa ni mdhaifu sana kwangu nyewe mbaba. Ananipenda vibaya mno na deka ninavyotaka, mpaka nilikuwa nanenepa nye. Fanya masihara nini na mambo nilikuwa nimeshayazoea haya. Hakuna cha kuumia tena, naikalia kivyovyote vile, style yoyote, popo kanjia mbingu twende, kifo cha mende twende, style ya hivi twende. Yani nilikuwa nazidi kumchanganya. Ila sasa mimi ndo nikizingua. Hey, wewe kinawaka. Mlige ni mkali, yani mpaka anakuwa, yani mpaka kuna muda mwingine huwaga namuogopaga kumkosea. Basi nikishajua nimemkosea naanza kumuomba msamaha anaisha. Ila ikiwa ni kesi, ni mara nyingi sana inakuwa ni kesi ya wivu. Yaani labda akakuta SMS haelewi kwenye simu yangu, mbona nakwambia nitaeleza, nitajieleza mpaka nikome ndo anaelewa. Na atanipiga mikwala mingi tu. Ila ndo tunapendana tena sana. Nyie ikapita kama miezi miwili, mimi niko home tu nafanya mambo yangu. Weekend ndo kwa baby. Ila nilikuwa silali hata. Naenda tu ananidinya narudi zangu nyumbani. Basi siku hiyo ilikuwa ni mida ya saa 4 hivi za asubuhi. Nilikuwa naosha zangu vyombo, nikawa nasikia kasimu kangu kanaita. Mama akaniambia, wewe simu yako hiyo inaita huko. Atakuwa ni Mlige tu huyo. Kwani kuna mwingine wa kukupigia wewe? Hakuna zaidi ya huyo. Mama aliposema hivyo mimi nikacheka, maana nishazoea mipasho yake mama, kusema ule kweli. Yaani kama mwimba taarabu. Labda baba akiwepo ndo huwa mama ananyamazaga. Basi mimi huyo nikavuta simu yangu mwenyewe, na ilikuwa ni Jumatatu. Kwa maana hiyo nilikuwa naamini kabisa kwamba Mlige bado yuko kazini kwa muda huo, kwa sababu si Jumatatu lazima aingie shuleni. Basi nikapokea ile simu kisha nikasema halo. Akaniambia, sasa hebu chagua mke wangu, nikupeleke wapi tukaspend tu next week. Mimi kwanza nikacheka nikamuuliza, kwani kuna nini kwani mpaka unataka tukaspend, yani kuna nini? Akaniambia najivunia tu wewe mamangu. Matokeo yametoka, umefaulu. Una division ya 1 ya 12. Ha! Nyie mjue nilipiga kelele za furaha. Nikamwambia Mlige, unaniambia kweli au unanitania? Akasema ya. Na Yusta amepiga 1 ya 17. Najivunia sana nyie. Mchague sehemu ya kwanza. Nataka niwatoe out. Nimefurahi sana kwa haya matokeo yenu. Alafu kisha pia na zawadi yako nzuri sana mwanamke wangu, kwa sababu umenifurahisha na nakupenda sana. Kwa lazima nikupe zawadi. Nyie sasa nilifurahi jamani. Mama kaja pale anauliza, wewe vipi, mbona unatupigia makelele vipi? Kwanza nikamrukia mama mwenyewe kwa nguvu, nikamwambia mama, mimi nimefurahi jamani, nimefurahi mama, nimefaulu, mimi nimefaulu mama, nimepata division 1. Mama naye akafurahi vibaya mno, akanikumbatia pale kwa nguvu, akaniambia jamani, jamani mwanangu, nina raha leo mwanangu, na kuchinjia kuku mwanangu. Jamani, hata mwenyewe nilifurahi hii siku. Mzee naye muda huo huo anarudi anakutana na hizi habari njema kwamba mimi nimefaulu matokeo ya kidato cha 4. Baba alifurahi sana.
Akasema nilishaona hili kabisa mwanangu, unaenda kuwa dokta. Wewe unaenda kuondoa huu maskini wote hapa nyumbani kwangu binti yangu. Jamani, ilikuwa ni raha. Kaka zangu pale wakapigiwa simu, walifurahi mno. Na mkumbuke kwenye familia yetu kaka zangu hawajasoma, mi peke yangu ndo nimesoma. Na pesa wakanitumia kaka zangu kama zawadi. Jamani, yani hii siku nyumbani ilikuwa ni raha nyie. Na kweli nilichinjiwa kuku, mimi sikungoja hata kuku wao. Kwanza nikaenda kwa kina Yusta, nikakuta na yeye anashangilia, kashaona matokeo yake nyie. Tulikumbatiana pale kwa kurukaruka vibaya mno. Yani ilikuwa ni raha sisi. Jamani, ilikuwa ni raha mno nyie. Utazani elimu yenyewe ilikuja kutusaidia huko mbeleni. Basi tu bwana. Sasa mchana mimi na Yusta tukaenda zetu kula kwetu wali kuku. Yani ilikuwa ni raha kinoma noma. Basi jioni kabisa Mlige akanipigia simu kwamba yuko njiani anafanyaje? Ananingoja. Basi mimi nikamwaga pale mama, mimi naenda kumuona Mlige mara moja. Mama akaniambia ole wako uchelewe. Sasa kajifanyeni fanyeni huko. Mnajua kupongezana eh? Nendeni mkajifanye mnajua kupongezana. Nilielewa pale mama anachokimaanisha kwamba yeye hataki mimba. Tukapongezane, furahi zidi, ngoma inasenge. Mimi kimya nikatoka na Yusta yangu mpaka alipokuwa Mlige. Aisee, Mlige alitupongeza sana na alikuwa kafurahi vibaya mno. Basi akatutoa pale out, akatupeleka Runzewe huko town pale, tukaingia kwenye mgahawa, akasema kila mtu agiza anachotaka. Basi tukaagiza pale. Hapo sasa tunakula nyama choma. Aisee, Mlige alifurahi nyinyi. Aliniambia najivunia wewe, najivunia wewe Farida. Yaani alitamani kuwa na mimi sana ile siku, ila akaniambia usipolala home haitokuwa sawa, ngoja tu urudi nyumbani. Kwa kweli saa 2 usiku Mlige akaturudisha, mimi nikarudi nyumbani. Basi baada ya hapo sasa nikawa niko tu nyumbani na shoga yangu Yusta tukisubiri nini shule tutakazopangiwa. Basi ndo hivyo. Hapo mama mkwe alinipigia simu, mama yake na Mlige, akanipa hongera sana na akaniambia amefurahi sana kwa mimi kujitahidi na kufaulu mitihani yangu. Aisee, ilikuwa ni raha sikwambie mtu. Na mama mkwe pia aliniambia eti nitakupa zawadi. Basi mimi nikamshukuru tu, na kweli alinitumia shilingi 70,000 ninunue ninachokipenda. Nilimshukuru sana huyu mama. Basi bwana, muda ukapita kama mwezi hivi na shule zikatoka, nani shule zile za kupangiwa zile kwamba tunatakiwa twende shule fulani shule fulani, zikatoka. Yusta alipangiwa shule moja hivi ipo Dodoma inaitwa Kondoa Girls, na mimi nikapangiwa shule moja hivi ipo Mwanza inaitwa Bwiru Girls. Basi tukafurahi sana, yani sana. Hapo mama hana hata pressure, anajua mimi wa kunisomesha kwenda huko advance A level yupo. Basi Mlige akaniambia tulia, kuna mambo naweka sawa, nitakuja kuongea na wewe na wazazi kuhusu masuala yako ya shule. Nikasema okay sawa. Nyewe baba sijui alikuwa anajiamini nini kunisomesha nyie. Basi hiyo siku sasa Mlige ndo kaja sasa nyumbani. Alafu hata hakuniambia kama anakuja kabisa kabisa kuniambia, ila alikuja mida ya usiku kama kwenye saa 2 hivi na mzee alikuwa yupo. Basi mimi nilishangaa tu nilipomuona, maana hakunipa hata taarifa ya kwamba anakuja, ila akasalimia pale, mimi nikajifanya kama sijamzoea hivi. Mzee si yupo pale baba, kwa nikajifanya kama alafu baba hajui huu mchongo kama mimi naliwa na Samlige, ila mama ndo anajua. Basi mimi nikaingia zangu ndani, nikampa nafasi Mlige aongee na wazazi. Na nilivyombea nikaenda kukaa dirishani nisikilize kwanza wanachoongea kitu gani. Nikamsikia pale Mlige anasema, wazee wangu, mimi nimekuja hapa juu ya swala la kuweza kusoma kwa Farida. Farida ni binti creative sana, anayejitambua na anaifanya vizuri sana shuleni. Lakini kama mimi mwalimu wake sijapenda kabisa shule ambayo Farida akapangiwa. Kwa hiyo mimi nahitaji kumsomesha Farida katika shule nzuri ya private, apate elimu nzuri, elimu iliyo bora, na gharama zote za yeye kusoma na kila kitu zitakuwa ziko juu yangu. Nyie, Mlige aliposema hivyo, mimi mwenyewe kwanza nilishangaa. Yaani hataki nikasome shule za serikali tena. Baba akasema, Mlige, kiukweli una moyo mzuri sana we mwalimu. Ila mbona mpaka unapitiliza kwa Farida? Kwa nini unatenda mema ambayo wewe unapitiliza? Mbona imekuwa uwema mkubwa mno kwa Farida? Ni haya haya tu ama kuna lingine? Au una mipango mingine na binti yangu Farida zaidi ya hili? Hapo babangu mimi ni kama vile alikuwa amemshtukia nani? Amemshtukia Samlige. Na Samlige naye ni msanii mjue. Alimsoundisha pale mzee kweli kweli, alimsoundisha. Alafu Samlige akajifanya wala hana nia mbaya na mimi, ni vile tu anataka kunisupport. Na mama ndo akakazia, akamshukuru kweli kweli Mlige. Akasema eti hana shida kama ni swala la kumsomesha, wala hata hana shida kabisa. Mama jamani, mama. Hey. Na akasema Mimi nimekuruhusu kiroho safi baba, msomeshe vile unavyoweza. Sasa mama alivyokubali, baba ikabidi tu na yeye akubali, akasema sawa, hakuna shida kabisa kijana wangu, kama umeamua kumsomesha binti yangu basi mimi nafurahi sana na Mungu atakulipa sana. Mungu akusimamie mno kijana. Basi baada ya yale maongezi yao, mama akaniita, mimi ndo nikatoka. Akaniambia nipakue pale chakula mgeni ale ndo aondoke. Na kweli mimi nikafanya hivyo, na baada ya chakula sasa mzee akaniambia, Farida, katika watu ambao unapaswa uwaheshimu na kuwaona wa thamani basi ni huyu mwalimu wako Mlige. Huyu mwalimu Mlige anakupenda sana na anakutakia mema mno. Mimi hapo kimoyoni moyoni baba anaongea hivyo, mimi nacheka tu. Nacheka. Samlige anavyonipenda atakosaje kuwa mwema kwangu? Nikimnunia kwanza Samlige jinsi anavyohaha chezea mie wewe. Farida mwenye utamu wake. Basi baba akanieleza pale nia ya Mlige kutaka kunisomesha shule private. Mimi nikasema tu sawa baba, nitasoma sana, na nikamshukuru pale sana tu Mlige. Yaani tulikuwa kama tunaigiza hivi baba asijue. Basi mama anatuchora tu, mama anatuangalia tu. Si anaelewa show yote. Mzee ndo haelewi. Kwa hiyo mzee hapa ndo tukawa tunamuigizia. Ila mama jamani. Basi Mlige tena hakuendelea kukaa sana, akaaga zake mwenyewe kwamba anahitaji kwenda sasa. Na mama na mzee wakamruhusu, basi Mlige akaondoka. Basi mimi nilivyoingia chumbani nikampigia simu baby dali wangu. Nikampigia Mlige nikamuuliza kuhusu hiyo shule anayotaka kunipeleka. Akaniambia ondoa shaka, kuna shule moja ipo Singida inaitwa St Camillus, ndo nataka ukasome hapo. Ni shule nzuri sana. Nikamuuliza ada ni shilingi ngapi? Akaniambia unataka kunisaidia kulipa mke wangu ama mpaka unaulizia masuala ya ada? Hebu ondoa shaka bwana. Sawa. Ada mimi ndo nalipa na wala hata sio nyingi, ni milioni 7 tu kwa mwaka. He! Nye huyu baba ana balaa, milioni 7 si hela ya posa hiyo na chenchi na baki. Milioni 7 ananilipia ada. Hivi nisipompa upendo wa dhati huyu mwanaume nimpe nini mie? Ila nyinyi kuna watu wana moyo, wewe unamsomesha mwanamke shule milioni 7 unanisomesha mie. Sawa. Basi tulipomaliza pale kuongea na Mlige, nikakata simu yangu. Mama akaingia sasa chumbani. Mama aliponifuata akaniambia, vipi? Umeshalala? Umeshalala mrembo wangu? Mama huyo. Nikamwambia hapana mama, ndio najiandaa kulala. Sasa nisikilize mwanangu, nataka tuongee kidogo. Nikasema sawa mama. Basi mimi nikakaa zangu pale kitako vizuri tu kitandani. Mama akaniambia, sikiliza mwanangu Farida, naomba muheshimu sana Mlige. Huyu mwanaume anakupenda. Unanielewa Farida ninachokizungumza? Umepata bahati mapema sana. Umekutana na mtu sahihi kwenye maisha yako. Farida, tulia sana mwanangu, na usije ukadanganyika na chochote katika maisha yako ukaachana na Mlige. Nadhani umenielewa mwanangu. Nikamwambia ndio mama, nimekuelewa. Ni kweli yule Mlige ni mkubwa kwako, amekupita miaka tu, ila yule kijana anaonekana anakupenda kutoka moyoni. Anakuhitaji sana na anakuwazia mema, na ndio maana anapambana sana na wewe, kwa sababu ana malengo thabiti na wewe. Naomba utulize sana akili Farida. Wanaume kama hawa ni nadra sana kutokea. Mimi naujua huu umri wako na ndio maana naongea haya mwanangu. Huu ndio umri wako wa balehe. Unaweza kukutana na mambo mengi tu, vishawishi vingi tu. Usije ukakengeuka akili yako. Naomba utulie na huyu baba. Ni wanaume wachache sana huwa wanasomesha mabinti. Wangapi wana wapenzi wao lakini hawawasomeshi? Lakini Mlige ameamua kukusomesha. Huyu ndiye mwanaume. Huko unakokwenda shuleni huko mwanangu. Narudia tena mwanangu. Kwanza huyu Mlige haogopi kusema lolote kama anakupenda. Haogopi. Na ile siku mimi ndo nimegundua unatembea na Mlige, nilichukia sana. Usiku mzima mimi sikulala, nikihisi kwamba Mlige ni mwalimu mharibifu tu, muhuni muhuni, na nilisema kabisa nitamfunga Mlige, lakini nilipoa baada ya kuongea naye ofisini kwake, kwa sababu aliniambia ukweli ya kwamba anakupenda sana na hawezi kukuacha. Kwa hiyo Farida binti yangu, naomba utulie. Hii ni bahati, wanaume kama hawa hawapo kwenye hii dunia mwanangu. Tuliza kichwa chako. Najua utapitia mengi, utatongozwa sana, utasumbuliwa sana, lakini naomba utulize kichwa chako kweli kweli mwanangu. Mimi mama yako hata kama nikifa kesho, Yule Mlige ndiye mwanaume unatakiwa umshikilie kweli kweli. Nadhani unanielewa ninachokizungumza. Ndiyo mama, nakuelewa. Hapo mama alipomaliza kuzungumza hivyo akatoka chumbani kwangu. Mimi nikavuta shuta tena. Nikavuta shuka, nikapumzika. Kesho yake nilienda kwa shoga yangu ambaye ni Yusta. Nikamweleza juu ya Mlige kunipeleka shule private. Yusta akaniambia, shoga yangu, mwenzetu una nyota, una bahati, una bahati na huyu baba. Yaani mpaka raha. Shoga yangu tulia na huyu mwanaume, una bahati mno. Basi mimi nikawa nacheka tu Yusta anaponiambia vile anatilia huruma. Basi nikawa nacheka. Yeye mwanaume wake sijui ndo wale wale wa siku zote. Basi baada ya wiki mwanaume wangu akaniambia nataka tufanye shopping ya shule. Basi kweli weekend ilipofika mimi nikaaga pale home ya kwamba naenda kwa Mlige kwa ajili ya kuandaa vitu vya shule. Na mama akaniruhusu wala hatakuwa na shida. Akaniambia sawa wewe nenda tu ila urudi tafadhali. Si unajua baba yako yupo eh? So unatakiwa urudi. Nikasema sawa mama. Kweli mimi nikaenda kwa bibi wangu Mlige aisee, akanichukua pale tukaenda Kahama, huko ndo tulienda kuemea huko. Nilichagua nilichokitaka mie. Yaani swala la bei yeye hata kutaka kujua, cha umuhimu iko kitu mimi nimekipenda nichukue. Kuanzia begi, viatu, soksi, traki za michezo, na alikuwa ananichukulia pea pea. Yaani sio eti anachukua kitu kama traki sijui moja, ananichukulia pea mbili, mpaka zingine muda mwingine akawa ananichukulia mpaka pea tatu. Tranka nikanunua na kila kitu ambacho kama ni binti natakiwa kuweza kwenda nacho shule alininunulia. Sijui sabuni, sijui chupi, pedi, taiti, yani kila kitu. Yani tumemaliza pale kuemea jioni, yani tuko hoi kweli kweli, tukarudi mpaka kwake Runzewe. Akaniambia eti kwamba nilale kwake, mimi nikakataa. Si unajua tena kule baba hajui chochote. Basi Mlige akakubali tu kishingo upande, hata game hakuomba, na hisi aliona nimechoka. Tukashusha vitu vyote pale, maana aliniambia kwamba safari tutaianzia hapo kwake. So vitu vyote ni viache pale pale. Akaniambia kwamba nitakukamata tu wala hakuna shida. Leo simejifanya umeruka ila nitakushika tu. Nilishamuelewa nini anachokimaanisha. Basi baada ya kushusha pale vitu vyote akanipeleka tena mpaka nyumbani. Na akawaeleza wazazi kwamba tumeshafanya maemezi ya vitu vyote na baada ya kama wiki natakiwa shuleni. Maana shule ni ya private, kwa hiyo inatakiwa tuwahi. Mzee alimshukuru sana Sam Mlige pale, alimshukuru mno. Akaambia sawa kijana wangu, wala haina shida. Basi Mlige akaniaga pale akaondoka zake. Basi mie tena nikawa niko tu nyumbani na mama. Mama alinisihi sana kuhusu Mlige, nikasome na nijitahidi sana, na akasema kwenye kusoma na kuomba usiniangushe mwanangu. Basi mimi nikamwahidi mama kwamba mimi nitasoma na mimi ndiye nitakayekuja kuyabadilisha maisha pale nyumbani. Basi kweli nilikaa kama home hivi nyumbani wiki, kama wiki eti ilipita kama wiki niko tu home, na baada ya wiki bibi Emie safari ya shuleni ilikuwa imeshafika na Mlige ndo alikuwa amenifuata pale nyumbani. Mzee akatutakia kila la heri na tusafiri salama. Hapo nilishamwaga nani rafiki yangu Yusta, yeye alikuwa na kama wiki 3 mbele ndo anatakiwa ripoti shuleni kwao. Basi sisi tukatoka nyumbani pale tukapita kwanza kwake Runzewe, tumefika tu ananiambia bora nimekuiba mke wangu. Hapo unakaa wiki 2 ndo unaenda shuleni. Nyie ila Mlige, nikamwambia wewe, akaniambia nini sasa? Mimi nimekumisi sana. Na wazazi wanakubana bana, sasa nifanyaje? Kaa kwanza hapa wiki 2 then ndo nakupeleka shuleni. Muda wa kwenda shuleni bado hujafika. Haujafika kabisa, mimi nimekumisi bwana. Utaenda shuleni bwana. Wewe shuleni huko ukienda unakaa miezi 6. Ah, wewe hapana bwana. Kwa hiyo mimi nikabaki nacheka tu na mambo yake huyu mwanaume. Basi nikawa tu ndo mke wa mtu kwa hizo wiki 2 bwana. Nyie bwana naenda kazini, mimi niko ndani namfulia, nampigia pasi, nampigia, akirudi nampa anavyotaka. Ila tu ndo alikuwa yuko makini sana. Hakuwa ananilia kwa ndani. Anapofika muda wake wa kunani kufika mshindo anatoa nje. Basi akaniambia unajua naogopa jela wewe mwanafunzi wewe. Sasa naogopa jela kaniweka ndani mimi wiki 2. Basi mimi nilikuwa nacheka tu, ila nampenda sana Mlige. Na Mlige aliniambia kwamba nakupeleka shule nzuri, ila nataka ukasome, na ukizingua huko Farida ndo utamalizana na mimi. Nitakuvunja kiuno. Alafu shule unayoenda ni boys na girls, ila ni shule nzuri sana na ndo maana nakupeleka. Sasa kajichanganye huko ndo utajua mimi ni nani. Nitakuchinja Farida. Nyie Mlige alijua kunipa mikwara huyu mbaba. Mimi nilibaki tu kusema bana, mimi nimekuelewa bana, mimi nitasoma.
Na siku ya kwenda shuleni nilipofika, huyu bwana ndo akanipeleka huko Singida. Wao, ilikuwa ni shule nzuri sana, yani sana. Kwanza ina mazingira mazuri kwa kusoma, ina madarasa mengi na mazuri. I say, Mligi alinifikisha pale na yeye ndo akajiandikisha kama mzazi wangu. Ila alijitambulisha kwamba eti yeye ni kakaangu, na akatoa pale slip ya malipo ya ada na alilipa ya mwaka mzima, na alinisisitiza sana juu ya kusoma, na akaniambia issue yoyote inayohusiana na swala la pesa niwe nampigia simu. Na kuhusu wazazi wangu niwapigie tu kama kuwasalimia tu na sio kuwasumbua kuwaomba hela. Nikaona okay. Akaniambia tu kuwa makini. Unajua jinsi gani nakupenda. Nadhani unaelewa hilo. So nakuomba uwe makini. Nikamwambia okay sawa. Na wewe uwe makini, ole wako urudiane na Zahara eti kisa niko mbali. Mligi akacheka akasema, ndio kwa hapo ndo umeshanipiga mkwala au sio? Lakini tu kumbuka kwamba nimekiri na nilishakuomba msamaha Farida, siwezi kurudia tena kutembea na Madam Zahara, siwezi. Usije ukaninunia kama vile mimi wakwenda kuomba msaada kwa mamangu mzazi. Ah, siwezi kabisa, nimekoma mke wangu. Mimi nitakusubiri wewe tu. Nikamwambia okay sawa. Basi bwana akamaliza pale, akanilipia pesa nyingi, akanilipia pale na pesa nyingine pale, na akanipa 300,000 ya matumizi nikiwa niko shuleni. Kisha akaniaga sasa, akarudi huko Kagera kwa ajili ya kuendelea na majukumu yake. Na mimi maisha sasa ya advance ndo yakaanza bwana. Kwa hiyo sasa hapo rasmi yakaanza ile mapenzi ya mbali. Nyie mapenzi ya mbali nataka moyo nyie. Basi nilikutana pale na wenzangu, wenyewe walikuwa wameshaanza masomo na mimi nilikuwa nimepangiwa masomo ya PCB. Nikiwa nina ndoto kubwa sana siku moja nije kuwa daktari. Basi bwana, nikapangiwa pale dom, na pale bwenini nilipangiwa na wanafunzi wenzangu wawili. Mmoja alikuwa anaitwa Priska na mwingine alikuwa anaitwa Zaituni. Basi hao ndo mimi ndo wakawa wamenikaribisha pale. Basi walikuwa wananishangaa kusema ule kweli. Na sometimes walikuwa wananisifia eti kwamba mimi nina vitu vizuri, yani kwamba mimi ni mzuri. Mpaka basi wakawa wanahisi ya kwamba labda kwetu mimi ni wakishua. Unajua yani mtu ule muonekano wako, appearance yako, mtu akikuona tu anaweza kujua hey, huyu ametokea maisha fulani hivi yale classic, lakini kumbe wala hata hiyo ada yenyewe tu nimesaidiwa na Samligi. Mimi nilikuwa nacheka tu kwa sababu hawakujua historia yangu mimi, maisha yangu jinsi gani yalivyo. Lakini haya yote alionifanyia mimi ni bibi wangu, na ndio maana mimi natamba kwa sababu ni yeye. Maisha yetu si ya kimaskini, lakini bibi wangu ananifanya niishi maisha fulani hivi, watu waniheshimu, wanahisi kwamba mimi kwetu ni matajiri, kumbe haiko hivyo. Basi bwana, na huu uzuri huu niliokuwa nao, nyie acha tu ndugu yenu mie, shule ikaanza. Nilikuwa niko makini sana kuzingatia masomo kusema ule kweli. Alafu sasa pale wote walikuwa ni wakishua. Yaani si mnaona hata hii ada ya hii shule imechangamka, milioni 7 kwa mwaka. It means ni kwamba ni shule ambayo mwanafunzi akija hapa basi ujue kabisa huyo kwao maisha safi. Basi na mimi nikawa najitahidi sana kwenda nao sawa kusema ule kweli. Kwanza mimi sikuwa na shida kabisa ya pesa. Ndani kwanza nina hela. Na Samligi ambaye ni bebi wangu, kila weekend tulikuwa tunaongea, basi ananiongezea shilingi 50,000. Kwa kila weekend mimi nilikuwa natumia 50,000. Kila weekend. Na alikuwa ananiambia kwamba anakutumia ununue kile unachokitaka. Acha nyasikwambie mtu. Kwa nikawa naongea pia na wazazi, wakawa wananisisitiza kwamba natakiwa nisome na nikumbuke kwamba elimu ndo kila kitu nilichokifuata mimi shuleni. Basi bwana, mimi maisha yakawa yanaenda mpaka nikakatiza kama mwezi mzima hivi. Hapo mimi nilikuwa napambana na shule, sikwambie mtu. Ni kweli sikatai, boys walikuwa wapo shuleni kwetu, ila sikuwa na muda nao hata kidogo. Japo ndio walikuwa wananitaka, yani mimi sijui niwaambiaje. Yani mimi kuweka muda wangu na mtoto wa kiume sikuwa nao huo muda. Ukiniona mimi nimekaa basi naongea na mtu, basi ujue tu labda huyo mtu awe roommates, yani awe Priska awe Zaituni hivyo, lakini kuchanganya changanya na wanaume mimi kwangu ilikuwa hapana. Bana, siku hiyo bana ilikuwa ni muda wa saa 12 hivi za jioni. Nikajiandaa pale haraka haraka kwa ajili ya kuweza kuingia prepo ya saa 1 usiku. Kwa nikabeba pale vitabu vyangu fresh tu, nikawaaga pale Zaituni, yani hawa roommates wangu nikawaaga kwamba bwana mimi natangulia klasi. Wakaniambia okay sawa, tangulia, sie tunafanyaje, tunakuja. Basi ndugu yenu mie taratibu nikaanza kuelekea wapi, darasani. Sasa nikiwa nakaribia darasani, aisee nilishtuka, kuna mtu alikuwa amenivamia. Unajua mpaka nilijikuta nimeangusha vile vitabu vyote. Alafu nilimind nikawa nimechukia. Yaani yeye kwa nini anatembea haangalii mbele? Sasa nikainua sura yangu kwa hasira kumuona huyo mtu kwanza aliyenipush mimi. Alofanya mimi mpaka niangushe vitabu vyangu. Nyie, mbona hasira pale pale zilipoa?
Alikuwa ni mkaka fulani hivi kishombeshombe wa kishombeshombe. Nikisema kishombeshombe, yani yule mkaka fulani hivi kama wa Kiarabu, sio Kiarabu, yani afu alikuwa amevalia track zake zile za sare yetu, yani sare yetu track zile nyeusi. Nyie, huyu mkaka alikuwa ni mzuri. Mnajua alikuwa ni mzuri? Yani ni bonge moja la handsome. Kwanza nywele zake, ui, mpaka kazibana. Yani unajua nyinyi wale wa Kiarabu Arabu wale wanakuwa na nywele fulani hivi kama za mlenda nyie. Sasa mimi baada ya kutaka kupaniki kwa nini kanipushi nimeangusha vitabu, nilibaki na mshangaa yeye. Yule mkaka sasa akasema, I'm sorry best, I'm sorry. Sikuwa nimekuona. Ananiomba sorry, lakini mimi muda huo nilikuwa tu nimebaki, yani sina la kusema. Namwangalia tu hivi, nikamwambia okay, hakuna shida. Basi akaniokotea vile vitabu yule mkaka. Na kisha akaniuliza, kwani wewe ni mwanafunzi mpya wa kidato cha 5, sio manake? Nikamwambia ndio. Akasema sawa, mimi naitwa Ziyid, nipo kidato cha 6. Wewe unaitwa nani? Nye. Nikamwambia mimi naitwa Farida. Ah, wow, Farida kumbe, si ndio? Una jina zuri sana, ila ni kama wewe mwenyewe pia jinsi ulivyo, wewe mwenyewe pia ni mzuri sana. Ulivyo mzuri hivyo basi unaendana na jina lako, mashallah. Nyinyi unajua aliponisifia hivyo nilijikuta mpaka yani nimetabasamu. Yule mkaka akaniambia okay, basi sorry Farida, mimi nikupishe wewe endelee na safari zako. Kweli akaniacha pale, akanyosha yeye kwenye mabweni ya wanaume. I say, yule mkaka nyinyi ni mzuri jamani. Sijui hata nieleze nini ili muweze kunielewa. Yaani kaumbwa, alafu kaumbika, alafu pia ni mweupe, vitu vyangu kabisa. Ana nywele nyingi, yani sitaki kabisa kuelezea. Yaani hapa mimi huyu, yaani unajua ile kuna mawazo mpaka unawaza kwamba mimi huyu nikizaa naye huyu mtoto atakuaje. Nye, Zahidi alikuwa amenizidi uzuri mpaka mimi. Huyu mkaka nye alikuwa na sura nye. Mkaka wa Kiarabu nye, shombe shombe. Basi mimi ndo nikaingia zangu prepo sasa. Lakini hapo kusema ule ukweli, akili yangu kama ilikuwa imerogwa hivi, ilikuwa inamwaza sana yule mkaka mpaka nikawa sasa najicheka mimi mwenyewe kwamba huu ni ujinga gani na uwaza. Basi nilijitahidi tu pale kusoma, lakini vikawa vingi. Nikasoma mpaka majira ya saa 5 hivi ndo prepo inaishia muda wa saa 5. Ndio tukaruhusiwa sasa kurudi bwenini. Basi tumefika bwenini, akaanza pale Zaituni. Zaituni ambaye ni rafiki yangu wa nalala naye bweni moja, chumba kimoja. Zaituni akaniambia, kwanza Zaituni akasema, nyie hivi mmemwona yule mkaka wa Kiarabu mzuri yule, mmemwona? Au nimemwona mwenyewe? Sasa Zaituni aliposema hivyo mimi nikacheka, nikasema mimi pia nimemwona. Priska akasema, ah, nyie mnamzungumzia Zaid? Mimi mbona nina stori zake yule mkaka? Mimi nina rafiki yangu wa form 6 kanisimulia kuhusu yule mkaka. Si mnamzungumzia yule Zaid wa form 6 yule wa kishombeshombe Mwarabu? Zaituni akasema ndio huyo huyo. Hebu tupe umbea, kafanyaje? Hapo Priska ndo akaanza kusema, bwana. Yule bwana yule mkaka yule kaja jana hapa shuleni. Na nasikia sio kaja jana ndo mgeni. Yule mkaka nasikia alipewa suspension, alisimamishwa shule, alikamatwa. Alikamatwa na barua za wanawake, barua zenyewe ni za mapenzi. Sasa Priska alipokuwa anasema hivyo, mimi pale pale nikaanza kuchoka mwenzenu. Nikasema makubwa. Priska akaendelea kutuambia, akasema jamani, yule mkaka wa Kiarabu yule, tetesi zinasemekana yule mkaka ni malaya. Ni malaya kweli kweli, anajua kuitembeza. Ila sasa yule mkaka anagombaniwa, yani sio yeye, wanawake ndo wanajipeleka, wanamgombania. Au form 6 unaambiwa mpaka wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Yule mkaka nyie anadharau. Kwanza hasalimiani na mtu, na hata kama ukimsalimia hajibu salamu yako. Alafu hana muda na mtu. Wanampigania vibaya mno. Alafu nyinyi mkishapigana kwa sababu yake anawaacha, anaondoka zake. Alafu sasa kwao unaambiwa ana pesa chafu. Wana pesa kweli kweli, nasikia ni mtu wa daa yule, sio huku nasikia kutokea huko daa. Nyie mnajua Priska alivyokuwa anamsimulia huyu Zahidi, huyu mkaka wa Kiarabu, mimi unajua nilishangaa. Mbona huyo Zahidi mimi nimekutana naye? Na mbona mimi kanichangamkia tena mpaka kaniokotea na vitabu vyangu na msamaha juu kaniomba. Alafu mbona kuna sikia story tofauti jamani? Sasa hapo Zaituni akasema ila yote kwa yote jamani, yule mkaka mzuri bwana, hata kama ni malaya sawa, lakini jamani kwenye uzuri yule mkaka ni mzuri jamani.
Mungu kamuumba jamani, kwanza ana nywele mpaka anabana, afu shule unamwachia tu. Zaituni inaonekana kama vile alishaweuka na huyu mkaka. Sasa Priska akasema we naye Waarabu wale si wana asili ya nywele hizo kama hivyo, nasikia yule hata akinyolewa, yani baada hata siku 5 tu zinaota tena, ndio maana hata walimu pia wamemwacha tu. Nywele zao zile nasikia kama maborela sijui mabrela, yani zinakuwa haraka mno. Wana nywele nzuri kweli kweli. Na ndio maana anaambiwa azibane, asiziachie. Kwa uhandsome Zaituni shogangu, hata mimi nakubali. Kwa uhandsome bwana, yule mkaka ni handsome kweli kweli. Priska huyo. Priska naye akawa ameingia kwenye line, anamsifia nani? Zaidi yule mkaka wa Kiarabu. Yaani hii siku nyie tu, unajua tulimjadili sana. Tulimjadili sana yule mkaka Zaidi. Ni yani tulimjadili kusema ule kweli. Kila kitu tulimchambua. Basi tukalala pale majira ya saa 8 hivi. Ndio tuliingia ndio tulilala. Imagine toka saa 5 mpaka saa 8, masaa karibia matatu tunamzungumzia mtu huyu mmoja, tunamchambua mtu huyu mmoja, fanya masiara nini. Asubuhi na mapema tukaendelea na ratiba za masomo kama kawaida. Nilikuwa namuona sana Zaidi mstarini, yani asembo. Nilikuwa namuona maana mstarini ndo form 5 tunachanganyika nao pamoja na form 6. Baada ya hapo tulipoingia darasani, story ni Zaidi Zaidi huyo mkaka wa Kiarabu. Nyie hivi nikiwaambia anavutia, mnajua mwe mnanielewa. Zaidi anavutia ukaka. Yaani ukikutana naye hivi lazima tu muongelee. Yaani sio sisi tu tuliokuwa tunamsifia Zaidi kwamba ni mzuri, la hasha. Nahisi robo tatu ya shuleni wanawake wote walikuwa wanamsifia. Basi siku hiyo bwana, mimi nilikuwa nipo na shoga zangu, tuko zetu kefu kule, tunapata zetu msosi. Kwa sababu kulikuwa kuna sehemu wanauza chips kabisa hapo shuleni. Na sisi hatukutamani kula ugali kusema hilo siku, kwa tukasema tukale chips. Na mi pesa bibi wangu si ananipa Samlige, kwa sina tashaka na kuhusu kwenye masuala ya mahela. Basi tukaamua tukafanya tukanunua zetu chips. Basi tukafika tukaagiza pale kila kitu, tukaagiza pale unakikuta. Basi tukawa tunasubiri pale oda yetu ifanyaje itoke. Sasa tukiwa tuko pale tunasubiri chakula, akaingia Zaidi na mkaka mmoja hivi alikuwa ameongozana naye. Kwa jinsi walivyokuwa wanaongea na kucheka ni kwamba walikuwa ni washikaji, yani Zaidi na yule mkaka mwingine walikuwa nini, ni marafiki. Basi walipofika pale, yule Zaidi akaniangalia. Aliniangalia sana, alafu alivyoniangalia yule Zaidi akawa ametabasamu. Nyie, Zaidi anatabasamu zuri. Wow. Sasa cha ajabu, Zaidi akanifuata, akaniambia, na kukumbuka unaitwa Farida, si ndio? Nikamwambia, okay, poa. Ngoja basi nikulipie chakula. Hapo Zaidi akatoa pochi yake, akahesabu pale shilingi 30,000, pa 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 pa, wekundu kundu wale watatu akanipa cha. Akaniambia shika, utalipia chipsi. Jamani, mimi mwenzenu unajua nilisita kupokea ile 30,000, nilisita kupokea ile pesa jamani. Yaani nilikuwa kama nimezubaa hivi, yani kama mimi sio mimi. Hakuna kitu ambacho kinaleta hisia kama uone mtu ambaye unamkubali, mtu ambaye unamzimikia, afu naye ndo anakuletea shobo wewe. Sasa Zaituni ndo akanishtua, akanifanya wewe. We Farida wewe, si unapewa pesa? Basi mimi hapo ndo akili karudi sasa kwamba kumbe nilikuwa napewa pesa ndo nikaipokea ile pesa. Kisha nikamwambia asante, akaniambia wala hata usijali. Kisha huyo na rafiki yake wakawa wanafanya wanaondoka. Sasa wanafunzi wa kike waliokuwa pale nyie waliniangalia jamani. Mnajua waliniangalia? Mpaka sasa mimi nikawa naona aibu. Basi mimi nikachukua ile pesa yote nikampa Zai, nikamwambia sikiliza wewe lipia tu chips ili tule wote. Na kweli shoga yangu akalipia, tukaongeza pale na vipaja vipaja vya kuku na soda, na pesa pia ilibaki nyie. Kwa tukala pale kimya kimya, kisha au tukarudi zetu dom. Tuliporudi tu Priska ndo akaniuliza, wewe kumbe unajuana na yule Mwarabu yule Zaidi? Nikasema hapana, hata sijui ni naye wala hata tujuani. Ila tu ni siku moja tu ndo tulionana na tulikuwa tumegongana hivi kwa bahati mbaya. Akawa ameniangushia vitabu vyangu, kwa hiyo akawa ameniokotea na akawa ameniuliza jina langu. Kwa hiyo kuanzia hapo ndo akanijua. Wewe yule mkaka sikuta anakutaka, yule wa Kiarabu sikuta anakutaka shoga yangu. Maana sio kwa kujichekesha kule, kajichekesha. Alafu amekupa na pesa, pesa yake kakupa, katoa mfukoni kakupa. Na wewe hata hujamuomba shoga yetu. Ah, mwenzetu mganga wako fundi, utupeleke na sie. Nikamwambia aka.
Hakuna cha mganga, hakuna cha nini. Na swala la yeye kama kunitaka mie, sidhani kama ananitaka. Kwanza mimi sihitaji mahusiano hapa shuleni. Sasa mimi niliposema hivyo, Zai akaniambia wewe tulia wewe bwana wewe. Kwani kakutongoza? Si utulie? Sikakupa kwa upendo ile pesa, sasa shida iko wapi? Wala tusimind bana. Wewe tulia. Kweli basi mimi nikanyamaza tu kimya. Jioni nikawa najiandaa kwa ajili ya kwenda prepo. Mara akaingia mdada mmoja hivi, yule mdada hata simjui, ila nahisi ni mdada wa form 6. Nyie, yule mdada alikuja kwanza pale kishari huyu dada. Mpaka mimi kwanza nikamuogopa. Akaniambia sikiliza wewe, nataka kujua katika hii room nani anaitwa Farida? Farida ndo nani kwanza humu ndani? Yaani yule mdada alikuwa ameingia kishari kwenye kichumba chetu. Hapo kumbuka niko mimi, yuko Priska, yuko na Zaituni ambaye ni Zai. Sasa huyu mdada wa form 6 shuleni hapa ndo anajionaga mrembo kweli kweli. Ana mshepu hivi. Unajua mdada akishakuwa na mshepu basi ndo anajiona mzuri. Sasa akawa anataka kumjua Farida ni nani. Mimi nikamwambia ndo mimi hapa Farida, kwani vipi? Basi yule mdada akanisogelea akaniambia mimi naitwa Shamira, nasoma kidato kimoja na Zaidi. Mie ndo Mrs Zaidi OG, upo shule nzima wananijua. Kuanzia walimu mpaka matron, kila kitu wanajua. Mimi yule ndo mwanaume wangu, sijui ni na nini. Patroni, wapishi, kila mtu hapa shuleni anajua. Kwa hiyo binti, nakuomba kaa mbali na mwanaume wangu. We ni mgeni hapa, hata miezi mitatu hujamaliza shuleni. Nakwambiaje, kaa mbali na mwanaume wangu, nitakufanya kitu kibaya kweli kweli. Unaelewa wewe malaya mtoto wewe? Hey, hey. Hapo sasa yule Shamira mwanafunzi wa kidato cha 6 ndo ananishapakulia kweli kweli yani. Hasa mimi ni mpole mjue. Kwa nikanyamaza tu kimya, namsikiliza namsikiliza namsikiliza. Sasa shoga yangu Zai akaona hapana. Mbona kama Shamira anataka kutuzoea. Zai akaingilia ule ugomvi. Zai akasema wewe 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 wewe. Unamuita shoga yetu malaya kwa umalaya wake upi? Wewe ndo malaya. Wewe ndo kaongea na huyo Zaidi mwenzio, huyo malaya mwenzio. Maana Zaidi sasa ndo alimfuata huyu na akampa shilingi 30,000 akanunua chips. Kwa hiyo ulitaka akatae? Mwanaume kaleta shobo mwenyewe, umeambiwa sisi tumemletea shobo huyo mwanamume wako au? Kamwambie huyo mwanaume wako huyo. Mpe taarifa vizuri. Maana huyo Zaidi ndo kamshobokea Farida, upo. Sasa Zai yuko vizuri naye kwenye kuchamba. Yule Shamira yule mdada wa form 6 yule hakukubali. Akamwambia Zai, unajifanya unajua kuongea sana wewe binti. Mimi sijaongea na wewe, naongea na huyu. Huwezi ukaniongelesha mimi mtoto mdogo sana wewe. Sisi ndo Wakongo wewe shule my dear, nitakufanya kitu kibaya. Shamira huyo ndo anaongea yule mdada wa form 6. Zai akakaa kimya. Priska akaingilia ule ugomvi akasema, sikiliza bwana wewe dada, hebu nenda bwana wewe. Sawa eh? Sisi kama unataka ujumbe uliotuambia ushafika, na sisi huyu rafiki yetu tutaongea naye. Atakaa mbali na wewe mwanaume wako. Mambo yasiwe mengi, hebu tupishe. Ndo naondoka. Ila wewe Farida wewe, nikisikia tena unaongea ongea na mwanaume wangu, nikikuona nakwambia itakuwa ni kesi kubwa. Mimi ndo Shamira, queen of nini sijui, yani yeye anajikuta mzuri wa shule. Jamani, toka anaingia huyu Shamira, mimi mpaka anaondoka, mimi niko kimya tu, namwangalia tu. Yule dada akaondoka zake. Zai ndo akaniambia, jamani, si niliwaambia nyie huyo Zaidi ni malaya. Shoga yetu Farida, utatishwa na wadada wa form 6 karibia wote kwa ajili ya huyo Zaidi. Kila mdada atakufuata atakwambia ni mume wake. Wakati huyo Zaidi amekupa pesa yeye mwenyewe, wala wewe hujamuomba. Anaongea yote haya, mimi nipo tu kimya, nimebaki tu kimya. Yaani sina cha kuongea, nabaki tu. Yaani naguna tu. Au angejua sina muda na wanaume, basi mimi nikajiandaa zangu hapo kwa ajili ya kuweza kuingia prepo. I say, kwani mnadhani masiara? Nyie nilifuatwa na wadada tena wengine wawili. Wakaja pale kunichamba eti kwamba nikae mbali na mwanaume wao. Lo. Jamani, hapo ndo nikapata sasa picha kamili kwamba huyo Zaidi ni malaya. Yaani ndani ya siku moja nimeshafuatwa na wadada watatu wananitishia nikae mbali na huyo Zaidi wao. Alafu wote ni wakubwa kwangu, form 6. Wote ni form 6. Nikaona huyu kaka mie aka nikae naye mbali kabisa. Sitaki hata mazoea naye. Basi zikapita kama wiki mbili. Hapo nilikuwa naongea na Samlige bebi wangu, na kila weekend basi ananisisitiza sana kusoma na nijitunze. Pesa alikuwa ananitumia, pesa yake kwake wala hazikuwa shida zake, ila tu nipambane na kusoma.
Basi nikawa pia nikipata muda na simu na wasiliana na wazazi na maisha ya shule naenda hivyo. Na tulikuwa tuna walimu wazuri sana shuleni kwetu. Yaani walimu ni wazuri mno mpaka raha. Basi bwana, ikakata kama miezi mitatu mimi nipo zangu shule, na hapo likizo ndogo au fupi tulikuwa haturudi. Tunarudi zile likizo kubwa mwezi wa 6 ama mwezi wa 12. Kwa sasa nikawa napambana na shule tu. Hamwezi kuamini msikilizaji, hata mama mkwe alikuwa ananipigia simu kabisa kabisa siku za weekend, eti ananisalimia. Jamani, mpaka nilikuwa najisikia raha. Basi bwana, hiyo siku sasa ilikuwa ni Jumapili. Shule ilikuwa imetulia sana si Jumapili, maana hii shule ina Wakristo wengi kuliko Waislamu. Kwa hiyo sasa wengi walikuwa wapo kanisani, kwa hiyo shule imetulia. Nikaona hebu ngoja nikajisomee. Basi nikajiandaa, kisha nikabeba pale vitu vyangu, nikawa naelekea wapi? Darasani, nikasome kidogo. Ila naangalia mbele namuona Zaidi. Zaidi naye alikuwa anakuja huku ninapotoka mimi. Basi mimi nikawa najifanya kama vile simuoni Zaidi, nikataka kumpita. Nikataka nimpite kimya kimya kwa sababu mimi sitaki shari. Ila Zaidi akanisemesha pale wakati tunapishana, akaniambia, mambo mrembo Farida. Alafu kila anaponiona lazima nitabasamulie. Mimi sikumjibu kabisa. Nilishajua kwamba unapokuwa karibu na huyu mkaka ni kujitafutia tu matatizo na kutokuwa na amani hapa shuleni. Kwa hiyo binafsi mimi sikutaka kabisa mazoea naye. Yaani nikampita tu moja kwa moja huyo, nikaingia zangu darasani. Nikaeka pale vitu vyangu mezani na kisha nikatoa sasa, nikatoa vile vitu vyangu ili nianze kujisomea. Naona Zaidi naye akaingia darasani. Kumbe yeye alikuwa ananifuatilia kwa nyuma eti, huyu kaka vipi? Zaidi akasogea mpaka pale nilipokuwa nimekaa mimi, naye akavuta kiti akakaa karibu yangu. Ila uzuri tu ni kwamba ili darasa lilikuwa halina hata mtu mmoja. Zaidi akaniambia, Farida, ina maana hukusikia salamu yangu pale nilipokusalimia ama ni vipi? Nikamwambia nilikusikia Zaidi, ila sikutaka tu kuitika salamu yako. Kwa nini sasa hukutaka kuitikia salamu yangu? Kwani kuna kitu chochote mimi nimekukosea mrembo wa form 5? Hebu niambie. Maana wewe ndo mrembo wa form 5 nzima, hakuna mrembo ambaye anaweza akakufikia. Hapo msikilizaji, mnajua nilitabasamu kwa hasira. Nikamwambia Zaidi, hivi unajua Zaidi utakuja kunisababishia mimi matatizo kutokana na tabia zako. Zaidi, nakuomba ukae mbali na mimi, naomba ukae mbali na maisha yangu. Tena kaa mbali na maisha yangu kabisa, nakwambia. Farida, mbona unakuwa mkali ghafla? Eh? Farida, mbona unakuwa hivyo? Kwani mimi nimekufanyia nini? Nikamwambia nisikilize Zaidi. Ile siku umenipatia pesa ya kula, nilifuatwa na wanawake watatu siku ile ile, na wote wanasema kwamba wewe ni mtu wao, na wamenionya inatakiwa nikae mbali na wewe, watakuja kunidhuru. Kwa sitaki matatizo na mtu Zaidi. Kwa nakuomba tu ukae mbali na mimi. Kumbe ni hilo tu. Nisikilize Farida, itakuwa umewazidi vingi sana, huenda wanababaika na wewe. Maana unajua Farida wewe ni mzuri sana. Acha wapagawe na wakuseme kwa mengi, ila mimi sitoacha kuongea na wewe ama kukusalimia, siwezi kuacha. Nikamwambia nisikilize Zaidi, nakuomba uondoke. Ushanisalimia? Mimi mzima wa afya, nakuomba uondoke Zaidi. Farida, ndo hutaki hata kukaa na mimi kwa sababu labda unaogopa watu wakisema mimi ni mume wao? Mimi hakuna mwanamke yote nimeoa Farida. Kwanza mimi hii shule sina demu, unatakiwa ujue hivyo. Ni wao ndo wanashoboka na mimi, mimi sina time nao. Mimi sikiliza, kuna demu fulani hivi ndo nimekaelewa kazuri, alafu nikapole sana, alafu kana penda kulia kakichapwa. Hasa hapo mimi nikacheka kwa sababu mimi tabia yangu naijua. Tabia yangu ya kuchapwa, yani nikichapwa nalia naijua. Sasa huyu Zaidi, huyu mkaka wa kishombeshombe huyu wa Kiarabu akaniendelea pale kunisifia, akaniambia ni huyo binti nayempenda, unajua kafungasha, ana mzigo kweli kweli, na hako kademu sasa hako ndo nakapenda sana. Alafu kademu kenyewe kapo mbele yangu ujue, kanalalamika kweli kweli, kanadhani kwamba mimi ni mume wa mtu, kanadhani kwamba mimi na mademu wengi, kumbe mimi nataka yeye ndo awe demu wangu. Mimi nimeoza kinoma noma kwake, nampenda kweli kweli, moyo wote unavurugwa kwa ajili yake.
Nye, umkaka nye mjua na swaga eh? Kwanza anavyoongea sasa kwa swaga jamani, unaweza kusema lizungu fulani hivi la Kiarabu kulishombe shombe. Unajua mimi nilibaki namtazama tu yani. Unajua sometimes unaweza ukadhani mtu amekutilia uchawi yani hata kukataa unashindwa. Nye, huyu mkaka alikuwa handsome nyinyi. Nilitulia, hasira zote hamwezi kuamini ziliisha. Wakati nilikuwa namlalamikia muda sio mrefu kwamba yeye ni malaya na wanawake wengi na hivyo na hivyo. Nyie kwanza akaniangalia na macho fulani hivi kama blue ya grey, kama macho fulani hivi yani meusi. Akaniambia, Farida, naomba unisikilize maneno, nisikilize mimi na usipende kusikiliza maneno ya watu. Mimi mwenzio nakupenda wewe tena sana. Nikikuona tu unajua moyo wangu unakimbia spidi sana mama kwa sababu yako. Nakuomba sana Farida, tuwe pamoja. Unajua hapo nikaona kama huyu anataka kunitafutia matatizo, kwa sababu ujasiri wa kumkataa sina. Lakini Samlige yule bebe wangu akijua hili si ataniua mimi. Na tena Samlige kazidiwa uzuri na ukaka. Huyu mkaka ni wa Kiarabu wa kishombe shombe jamani. Ana rangi fulani hivi adimu. Unajua kuna ile una boyfriend, yani boyfriend ni mzuri kuliko wewe. Ndio hii. Yaani mimi nikiwa naye, yani ni mzuri kuliko hata mimi. Ila sasa moyoni nikawa nasema, huyu kaka mimi namuelewa. Licha ndio yeye ni malaya na maskendo mabaya na wanawake wengi, lakini nyie, nikamwambia bana Zaidi nakuomba ondoka, mimi sikutaki, sikutaki. Oh no, no Farida, unajua Farida nisikilize. Mimi hapa shuleni sijai kutongoza mwanamke kisha nikakataliwa. Wewe ndo mwanamke wa kwanza unanikataa. Ina maana kwamba Farida hujavutiwa na mimi? Hujavutiwa na muonekano wangu Farida? Nikamwambia bwana sikiliza Zaidi. Naomba uwe na adabu, alafu naomba tuheshimiane. Mimi hapa shuleni nimefuata masomo na sijafuata mapenzi. Kwa hiyo naomba ulizingatie hilo na ulijue hilo akilini mwako. Unajua Farida, umefanya nizidi kukupenda. Umenifanya nizidi kuvutiwa zaidi na wewe. Na nikuahidi tu kwamba nitazidi kukufuatilia Farida, kwa sababu nimeona kitu kikubwa sana kutoka kwako. Alafu usisahau ya kwamba Farida, wewe ni mzuri sana, mzuri sana. Mimi nakupenda juu hivyo zaidi anahitaji kuona wewe kwenye maisha yangu. Nakupenda sana. Nyie hapo huyu Zaidi akanyanyuka, akanisogelea, akanibusu hivi shavuni. Nilimshangaa. Unajua nilikuwa kama nimedua. Unajua ukimtazama Zaidi ni kama Sharkani hivi. Anakataa. Kama mtu fulani hivi. Unajua ni akatoka darasani, ile anatoka tu. Yaani ile Zaidi anatoka tu na rafiki yangu Priska ndo akawa anaingia mule darasani. Yaani wakawa wamepishana pale mlangoni. Priska akanifuata, akaniambia wewe wewe wewe. Ukaka mbona anatokea humu darasani? Kwa maana hiyo we Farida hujakoma tu. Unaendelea tu kuongea naye huyu mkaka. Nikamwambia Priska hapana, haiko hivyo. Huyu mkaka ni msumbufu sana. Na amekuja kuniambia eti kwamba ananipenda, ananitaka. Mimi naogopa ataniletea shida, siwezi kuwa naye. Hey! We Farida, huyu mkaka amekutongoza? We Zaidi amekutongoza? Nikamwambia ndio. We Farida unajikweza wewe. We Zaidi akutongoze? Zaidi hanaga skendo kutongoza mdada. Wadada ndo wanamtongoza. Wewe una hakika Zaidi katamka kwa mdomo wake kwamba anakupenda, anakuhitaji, kakutongoza kabisa? Nikamwambia ndio Priska, kanitongoza. Farida shoga yangu. Basi wewe mzuri. Na huo mshepu huo basi ndo amepagawa. Acha apagawe. Ila nikwambie kitu kimoja. Yule mwanaume shida yake ni malaya. Ni hapo tu. Ana wanawake wengi sana ndugu yangu. Ila twende mbele turudi nyuma. Yule mkaka kweli anavutia. Sawa ni malaya lakini anafanyaje? Anavutia. Yaani hata mwenyewe nachanganyikiwa Farida, sijui hata nikushauri nini shoga yangu. Yaani sijui hata nikushauri nini, sijui mkubali, sijui mkatae, hata mimi mwenyewe sielewi. Nikamwambia Priska wala hata usijali. Huna hata haja ya kunishauri, mimi tu simtaki.
Yaani simtaki na simtaki tena. We Farida we, hebu usiwe mjinga kiasi hiko. Kwani yule umeambiwa mume wa mtu yule? Mkubali utambe naye mjini. Yule mkaka anapostika, yule mkaka anawekeka TikTok, yule mkaka anapostika nani Instagram, yule mkaka anawekeka status. Ni mzuri, wako shonaye off mwenzangu. Haya, leo hii unakwenda kudeti na limkaka kama Ankojay Simulizi, hata alipostiki ndugu yangu. Sura kavu, japokuwa ndio ana mapesa Ankojay mahela, lakini ndugu yangu deti na wakaka ambao kidogo sura zao zinapostika upo. Huyu mkaka mzuri bwana we. Kaka wa Kiarabu huyu, jinsi alivyokuwa mzuri wewe uliona hilo shoga yangu. Shule nzima wanamtetemekea, amekutongoza wewe unataka kumkatalia iweje? Wewe moyo wako haukusuti kumkataa mkaka kama yule? Kuna wakaka wa kuwakataa ndugu yangu. Ila sio yule mkaka we bwana we. Mimi nikimwona tu hapa mwenzako hapa huku na nini nimeshaloa tepe tepe. Nikimwona tu hivi nimeshapagawa naye. Hapo hajanigusa. Sembuse wewe ulotongozana zaidi handsome bwana, handsome wa shule ndugu yangu. Unataka kumkataa? Nikamwambia nisikilize Priska. Hebu nakuomba uachane na huyu mkaka. Wala hana cha maana. Sawa eh? Mimi nimeshamwambia kwamba simtaki na asinifuatilie maana atakuja kuniletea matatizo. Haya. Sawa mwenzetu. Basi msikilizaji, kwa hapo mimi nikaa niko busy na mambo yangu. Ila huyu Zaidi nyie. Zaidi alikuwa ni mbishi kwangu. Jamani, mnajua alikuwa ni mbishi. Yaani akiniona hivi atanisalimia. Akiniona atanichekea. Akiniona atatabasamu. Akiniona mara atanikonyeza. Jamani, alikuwa ananikwaza, alikuwa ananiboa. Yaani hanielewi tu mimi mwenzeku kumwambia kwamba bwana simtaki, simuhitaji. Ila kusema ule kweli, niwaambie ukweli msikilizaji, hata mimi mwenyewe pia nilikuwa nusu nusu, nilikuwa siuelewi moyo wangu unataka nini. Huyu bwana akinikonyeza tu nilikuwa nachanganyikiwa. Yaani nilikuwa najikuta napata furaha moyoni mwangu ajabu, sikwambie mtu. Ila nikikumbuka kuna bebi wangu anaitwa Samlige, ndiye anayenisomesha, ndiye anayenisubiri. Jamani, nilikuwa naishiwa power kabisa kabisa, nilikuwa naishiwa power moyoni mwangu, na hakuna kitu ambacho kinabeba ujasiri sijui namna gani kama mwanaume kusomesha. Kwa sababu mimi Samlige ananisomesha. Haya, leo hii mimi nitoke na mwanaume mwingine jamani, kweli? Basi nikawa nabaki tu kujinyamazia tu. Lakini kuna namna yani huyu mkaka namkataa, lakini moyo hautaki nimkatae. Kemea pepo haki ya Mungu. Basi bwana, tukatangaziwa pale visiting day. Sasa yani wazazi wanakuja kututembelea shuleni. Ila kiukweli nilihisi Samlige hataweza kuja, kwa sababu walikuwa wamepanga hiyo siku hiyo Jumatano. Sasa Samlige Jumatano anakuwa yuko kule kazini, kwa asingeweza kuja. Kwa hiyo mimi nilichukia kweli kweli mtu aliyepanga visiting day wazazi kuja kututembelea shuleni hiyo Jumatano. Namjua Samlige atakuwa yuko busy sana na kazi. Basi na hivi huku ni mbali, nikawa najua hawezi kuja. Basi siku hiyo tukiwa zetu tunaongeongea na simu, tunaongeongea na simu ya mwalimu, nikamwambia baby, kwa sababu shuleni tulikuwa turuhusiwi kutumia simu, kwa hiyo tunatumia simu ya mwalimu. Kwa wakati naongea na Samlige ambaye ndo baby wangu kupitia simu ya mwalimu, nikamwambia baby, Jumatano ndo siku ya wazazi kuja kututembelea, ila wewe utakuwa uko busy sana. Uweze amini, Samlige akaniambia sawa, ni busy sikatai, lakini sio mbele yako wewe. Linapokuja swala lako wewe, mimi siko busy. Kwa nitakuja mama, wala hata usijali. Au nimpe mama nauli aje kukuona yeye. Nikasema hapana, nimekumisi sana wewe bebe wangu. Maana mama yeye nitamuona tu likizo, nahitaji wewe ndo uje. Akaniambia basi sawa, nitakuja kipenzi changu, wala hata usiwaze. Haya, niambie sasa nikubebe nini? Basi hapo nikaanza kumwambia vya kuniletea. Nikamuorodheshea pale mavitu mengi mpaka Samlige akawa anacheka, ananiuliza hivi wewe huko shuleni umeenda kula ama mavitu vyote haya kula kula hapo mke wangu haina shida nitakuletea. Nikamwambia mimi ndo nataka sasa. Na ninavyodeka kwa Mlige, yani nikiongea tu Samlige anatekeleza. Basi akaniambia okay sawa, nitakuletea hivyo vitu lini? Jumatano. Basi tukaongeongea mengine mengineyo pale, kisha tukagana, mimi nikaendelea na masomo yangu. Jamani, huyu mkaka wa Kiarabu shombe shombe huyu zaidi ni alikuwa ananifuatilia. Mnajua ananifuatilia yani mno, mpaka sasa mashosti zangu wakawa wanajua kwamba yule bwana anafanyaje, ananitaka. Maana mara ya kwanza marafiki zangu wakati nawaambia yule mwanaume ananitaka, wakawa wanahisi kwamba mimi najikweza, kwamba haiwezekani zaidi anitongoze. Ila kwa vitendo vya Zaidi yule mkaka wa kishombeshombe yule wa Kiarabu kunifuatilia sana mimi, ikafika mpaka marafiki zangu na wenyewe wakaamini kwamba kweli yule mkaka anafanyaje, ananitaka mimi, ananitongoza. Kwa Kwanza jamani, Zaidi ni mbishi. Mnajua hataki kuelewa. Yaani akiniona mimi ni mwendo wa mikonyezo tu. Akiniona hivi nimepika anafanya. Mara kila anakaa. Mimi nilikuwa namkwepa tu. Maana sikuwa nataka shida na wanawake wengine ambao ndio wanawake zake. Maana mtu mwenye kwanza nilisikia mpaka nagombaniwa na mamadamu hapa shuleni. Yaani walimu wa kike wa hapa shuleni walikuwa wanamtaka. Ila kusema ule kweli, nyi huyu ukizaa naye huyu unapata mbegu iliyo bora ndugu yangu. Sasa wewe unajichanganya unaenda kuzaa na mtu kali Ankojay Simulizi, mtoto linatoka linasimulia masimulizi tu. Eti na watu kama hawa kishombe shombe, mtoto anakuja Kiarabu, mtoto anakuja mtoto fulani hivi. Sasa una date na Ankojay, mtoto linaenda kulisi mie simulizi tu, hamna chochote atakachorithi ndugu yangu. Basi nikaona hebu mimi nipambane na kusoma kusema ule kweli. Na hapo pia nilikuwa napata changamoto za kutongozwa na wavulana wengi tu. Achana zaidi, kulikuwa kuna wavulana wengine pia walikuwa wananitongoza. Na mpaka walimu wa kiume pia walikuwa wananitongoza. Ila aliyekuwa na ushtuo moyo wangu yani aliyeushtua alikuwa ni Zaidi, ambaye ni mwanafunzi mwenzangu japokuwa yeye ni form 6. Wengine hawa wala hata nisumbui, hata si wawazi. Basi bwana, kweli nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumatano. Siku ya visiting, jamani Kiingereza hiki jamani. Bwana ilikuwa siku ya Jumatano, wazazi kuja kututembelea shuleni. Hiyo siku bwana ikawa imefika. Asubuhi niliamka, nikajiandaa pale vizuri, maana nilikuwa nina uhakika kwamba lazima Samligi afanyaje, aje kunitembelea. Basi ndugu yenu mie. Na nakumbuka hata shoga yangu Zai, rafiki yangu, akaniambia, "Ise, mie mwenzenu leo na bahati mbaya wazazi wangu jana wamesafiri kwenda Marekani kikazi, hivyo sina hata mtu anayekuja kwa ajili yangu leo." Zai huyo ndio anazungumzia wazazi wake wameenda wapi? Marekani. Mimi nikasema basi utakuwa na mie, kakangu anakuja. Na Priska akamwambia hata mimi pia mamangu anakuja pia, ukitaka utajoin na mimi. Zai akasema basi poa. Basi tukajiandaa pale, tukatoka tukaenda zetu kungoja wazazi. Aise, hii siku kulichangamka, wazazi walikuwa ni wengi sana na zilipaki gari za kutosha, ndinga za maana. Si unajua tena hii shule wanafunzi wote hapa ada milioni 7 soma siala. Mzazi akiwa ana uwezo kutoa ada milioni 7, maana yake huyu ana uwezo hata kununua gari. Basi magari yalikuwa kama yote. Basi mimi mpaka majira ya saa 7 simuoni Samlige. Nilishaanza kununa kusema kweli. Inafika mpaka saa 7:30 naona kuna mwanafunzi akaja pale kuniita eti kwamba kakako anakuita kule nyuma. Nyie, nilifurahi, nikainuka pale nikaenda haraka. Ni kweli Samlige alikuwa kapendeza vibaya mno. Samlige kawaka kinoma jamani mbaba. Kwanza nikamkumbatia kwa furaha, basi naye akanikumbatia. Akaniambia ulizani sitakuja ama? Nikamwambia wewe, yaani usingekuja ningenuna. Samlige akaniambia ungelia na kujua wewe ukawi kulia. Basi tukawa tunacheka pale. Samlige akaniambia jana nilikuwa wilayani Bukoba kabisa. Kwa nilikuwa niko busy sana, ila nilisema nisipokuja nilijua tu mke wangu utalia. Ikabidi ni force niweze kuja. Basi Samlige akiongea hivyo mimi nacheka, maana ni kweli mimi ningelia. Na Mlige ananielewa sana mkewe. Kisha sasa akaniambia okay, twende basi kule. Na kweli akanishika mkono tukaenda alikokuwa amepaki gari yake. Yeye hakupaki parking za magari, kwa sababu parking zote zilikuwa zimejaa. Tukaenda kwenye gari yake huko alikopaki. I say, kwanza kabadili gari. So ile ambayo nilikuwa nimemzoea nayo. Nikamuuliza, baby, mbona hukuniambia kama unabadili gari? Samlige akacheka akaniambia, kwani shida nini mke wangu? Vitu vingine ni surprise. Si nimekuja nayo ili uweze kuiona. Alafu kuna kitu nataka nikuoneshe ukirudi nyumbani. Kuna nyumba najenga Nyamsebehi kule, achana na ile ya kupanga kule Runzewe. Huko ndo nataka tukafanye maisha yetu. Yaani mimi, wewe na familia yetu. Yaani nikiwa namaanisha na watoto wetu wajao. Nikamwambia okay, lakini nikuulize kitu. Niulize tu mke wangu, kuwa huru kuniuliza chochote. Hivi baby, kwani wewe ukiachana na mambo yako ya ualimu hayo, kuna kazi nyingine unafanya? Leo ndo umeuliza kwa sababu unakulaga tu hela zangu we mrembo, alafu hata ulizi pesa natolea wapi. Nikamwambia nataka kujua. Ya ni kweli mimi nina duka la viatu Kahama, nina duka pia Dodoma, nina duka pia Dar es Salaam. Mimi ni mfanya biashara wa vitu vingi tu mamangu. Kwa hiyo sitegemei ualimu tu peke yake. Nadhani ningekuwa nategemea ualimu peke yake nisingekuwa na haya maisha. Ualimu ni kitu ambacho mimi nakipenda sana, ila mimi ni mfanya biashara mke wangu. So hutolala njaa hata siku moja, na nitakapokuwa nikuhakikishie tu utakuwa na maisha mazuri. Kwanza nikajikuta nacheka tu, maana Mlige bana nyie. Nikamuuliza, wewe Mlige, wewe hujanisaliti wewe? Miezi yote tuko mbali, wewe hujatembea na mwanamke mwingine? Sijawahi kufikiria wala kuwaza.
Na huwa ninafunga na kusali. Nailinda hii mali yangu kwa ajili yako wewe tu. Mimi siwezi kutembea na mwanamke mwingine yote zaidi yako. Nataka nikuhakikishie kwamba ile mara ya kwanza niliteleza tu na sio kwamba nilidhamiria. Hivyo siwezi kukusaliti mke wangu. Hapo nikacheka. Yaani huyu Mlige bwana, ili kuna muda anapenda sana makuzi. Hasa hasa tukiwa tuko wawili. Mlige yeye ana sauti nzuri, yeye anaongea vizuri, yeye mkaka. Basi akaniambia nimebeba kuku za kutosha. Kwani we hauna rafiki aje kukusaidia kula? Maana naona hutoweza kuzimaliza. Nikamwambia naenda kumuita. Rafiki yangu naye anaitwa Zai, leo wazazi wake hawajafika. Okay, basi sawa, nenda kamuite. Hapo mimi nikanyanyuka nikaondoka zangu, nikamwacha pale ananisubiri. Alikuwa amekaa kwenye kiti, maana viti vilikuwa vimepangwa sehemu mbalimbali kwa ajili ya wazazi wanaofika kwa ajili ya kukaa wao wakiwa wanaongea na watoto wao. Basi ndugu yenu mie nikarudi mpaka pale alipokuwa Zai. Zai alikuwa tayari kashaenda kwa familia ya kina Priska, na mimi nikaenda nikawasalimia pale wazazi wa Priska, na kisha nikamnongoneza ya kwamba twende tukale kuku. Kaka kaniletea kuku nyingi. Zai pale pale akaaga. Tukaenda sasa kwa Sam Mlige, na kweli Mlige alimsalimia tu vizuri Zai, na kisha sasa akatoa vyakula pale aliyokuja nayo. Jamani, mavyakula yalikuwa mengi, sijui kuku, kabeba nyama choma, kabeba soda, chipsi. Aisee nyie tulikula vibaya mno mpaka vingine tukafunga. Na baada ya hapo sasa Zai ndo akaaga, kabeba na vile vyakula akapeleka bwenini, akaniacha mimi niko na Sam Mlige pale tunaongea ongea mpaka majira ya saa 10 ndo akaniambia bwana, mimi nataka kwenda, maana muda wa mwisho wazazi kubaki ni ulikuwa ni kama saa 11. Kwa akaniambia mimi nataka niende. Nikamwambia okay sawa, ila tuingie kwenye gari mara moja. Aliponiambia tuingie kwenye gari nikasema naijua hiyo, huyu anaitaka kaimisi, hana lolote kwenye gari kwenda kufanya nini? Basi ndugu yenu mimi nikaingia kwenye gari, naye akaingia, akafunga mlango wa gari akaloki kaka. Baada ya kulokiwa mlango wa gari akaniangalia sana, akaniuliza, Zaidi ni nani yako? Mungu wangu, pale pale mudi yote ilibadilika. Nyie mnajua moyo wangu ulifanya pa. Mambo ya Zaidi Mlige kaejuaje tena? Huyu mbaba mchawi nini? Nikamwambia mimi sio mtu wangu. Sio mtu wangu kabisa, sio mtu wangu mimi. Nyie mjue Mlige alibadilika ghafla tu, yani kama alipanic hivi. Akaniangalia akaniambia, kwani mimi nimekuambia ni mtu wako? Si nimekuuliza Zaidi ni nani wako? Mambo ya kusema sio mtu wako yamekujaje hapa? Naomba uniambie ukweli. Zaidi ni nani wako? Samahani. Niambie nini kinachoendelea kati yako wewe na huyo Zaidi? Nyie hapo kwanza mzee baba Mr. Mlige alishakuwa serious. Jicho kalitoa kweli kweli. Si mnajua Mlige akichukia. Mimi nikamwambia sio mtu wangu wa karibu. Mimi namuonaga onaga tu, ni kijana wa form 6. Shuka kwenye gari yangu sasa hivi. Nisije nikakuua humo ndani ya gari. Mungu wangu. Mjue kwanza hapo mimi nikatulia kwanza. Yaani alisha panic na akawa na hasira. Nikamwambia sikiliza Mlige, nakuomba usipanic basi. Nisipanic kwa nini? Wakati tayari unanidanganya. Amekuja mwanafunzi ameniambia kabisa ya kwamba mdogo wako anatembea na mkaka hapa shuleni. Huyo mkaka anaitwa Zaidi. Na ndio maana kuuliza wewe, inakuwaje hili jambo? Alafu unanidanganya. Kwa aloniletea taarifa kwa maana hiyo ni mwongo, si maana yake? Nakuuliza wewe Farida. Farida, unataka nikuvunje kwa kiuno, si ndio? Mimi natupa pesa zangu na kuhudumia kwa kila kitu. Unakuja kufanya upumbavu shuleni, si maana yake? Wewe hapa shuleni ulichokifuata ni nini? Kwani wewe nini unachokosa kwangu? Mapenzi kwangu unakosa? Hapa nikaona kazi ishakuwa ngumu. Nikamwambia baby, nakuomba unisikilize. Huyo Zaidi ni ananitaka tu, ananitongoza, ananisumbua, lakini mimi mbona sina mahusiano naye, ananifuatilia tu mume wangu. Sio mtu wangu kabisa. Umeenda kusema kwa mwalimu ya kwamba kuna mkaka anakutongoza? Si anakusumbua? Umeenda kumsemelea kwa mwalimu kama anakusumbua? Nakuuliza wewe, umeenda kusema kwa mwalimu?
Maana ni kwamba kama hujaenda it means kwamba unapenda usumbufu wake, unapenda vile anavyokutongoza, si ndio? Ungekuwa upendi tayari ungeshakwenda kumshtaki mbele ya walimu. Kwa kumbe wewe unafurahia kutongozwa naye, si maana yake? Unapenda vile anavyokufatafata, si maana yake? Unajisikia fahari, unajua wewe ni mzuri, si ndio? Alafu nakuuliza kwamba huyo Zaidi ni nani, unasema kwamba huna unachokijua chochote. Kwa maana hiyo it means kwamba unamlinda huyo Zaidi wako. Au mmeshaanza kushikana shikana? Hebu niambie we mpumbavu. Ndugu zanguni, mnanijua. Mimi kusema kidogo tu macho yakaanza kutoa machozi. Aisee, Mlige alivyoona analia tena, akapunguza ule ukali, akapunguza ile tempo ya kuongea. Nikamwambia basi mimi narudi bwenini, tuongee muda mwingine. Maana hapo nilishaona mwenzangu anafanya ana hasira, najaribu kumueleza ukweli lakini mwenzangu, nikafungua pale mlango wa gari, nataka kushuka, akanishika mkono. Akaniambia ndo nini sasa? Na unaondoka na kwenda wapi? Nimekuambia ushuke kwani? Au Farida siku hizi umeshaanza kuona kiburi siku hizi? Hapo mimi nikanyamaza kimya, nikawa nalia tu. Naona kabisa alikuwa amejisikia vibaya Samlige. Na huyu mbaba yeye ananipenda, akanikumbatia kwa nguvu, akaniambia basi nisamehe. Nahisi nimeongea kwa tempo ya juu sana, ni kwa sababu ya hasira lakini pamoja na wivu mke wangu, nakuomba unisamehe. Ila naomba kesho mapema sana ufike ofisini ukamshtaki huyu mwanafunzi na nitaongea na mwalimu wako. Nadhani umenielewa. Ndio. Basi Samlige pale akaanza kujiongelesha ongelesha kuniweka sawa. Mimi nikaamua tu kuweza kuyapotezea. Akataka pale nimbusu, mimi nikampa, na hapo hasira zote zikayeyuka. Yaani kitendo cha kumbusu hasira zote zikayeyuka. Tulipiana mabusu kwa muda mrefu mno mpaka yeye akawa amefanyaje? Mnala wake ukawa umesimama. Nilimwonea huruma, ila kwa pale asingeweza kunifanya hivyo. Basi akanipa pesa, nikabeba na mizigo yangu, akaniaga pale. Akanipa mikwara vibaya mno kuhusu hiyo Zaidi, na akaniambia nitafuatilia. Na nakwambia ole wako nijue chochote. Na hii itakuwa issue ni kubwa nakwambia. Nikamwambia mimi wala hata sina mahusiano naye. Akaniambia okay sawa. Basi bibi mie huyo nikarudi zangu bwenini. Macho yamevimba, nyie Mlige kanikasirikia. Hataki matani na haswa haswa swala la wivu. Yaani ndo nilikuwa nawaza, sijui nani kamwambia Mlige huo upumbavu, Mungu wangu. Sijui nani kamwambia jamani. Sasa niliporudi bwenini, basi Zai ndo akawa wa kwanza kuniambia, wewe mbona umevimba macho? Ulikuwa unalia? Nikamwambia ndio Zai. Kuna mtu kamwambia kakaangu ya kwamba mimi natembea na Zaidi. Ule muda ambao mimi ndo nimekuja kukufuata wewe Zai. Kuna mtu huko nyuma ameenda kumwambia kakaangu kwamba mimi natembea na Zaidi. Priska akadakia akasema, hao itakuwa wanawake zake hao, wanawake wa Zaidi hao. Wewe unadhani nani mwingine? Na vile wanaona wewe ndio umewazidi kete. Hey, afu huyo mwanaume kila siku anakufuatilia. Itakuwa ndo wamekuonea wivu, hawana lolote washenzi wakubwa hao. Yaani hawana lolote lile. Ni wivu tu ndo unawatesa na roho mbaya tu ndo zinawasumbua. Ka. Basi Priska aliposema hivyo, mimi nikawasimulia hawa shoga zangu ya kwamba kaka amekasirika na kanigombeza sana. Wenyewe wanajua ni kakaangu, kumbe bwana ni mubaba wangu bwana. Kumbe mubaba wangu bwana, wivu ndo ulimkamata. Basi Zai akaniambia, ila kakaako ni handsome jamani, uwi. Anaonekana na pesa yule kakaako. Alafu kapendeza, hebu niunganishe basi na kakako jamani. Unajua Zai aliposema hivyo mimi mpaka nikacheka. Wangejua mimi ninavyompenda yule baba. Nikamwambia bwana wewe sikiliza bwana, mimi kakangu kashaoa na ana watoto watatu. Kwa hiyo shoga yangu Zai nakuomba utulie, tuliza mshono. Zai akacheka akasema, ndio unishushue hivyo. Inaonekana wewe una wivu wewe kwa kaka yako. Au unampenda sana wifi yako? Nikamwambia nampenda sana wifi yangu. Hanaga shida. Basi Zai akasema haya bwana, mimi nakutania bwana. Ngoja nimwachie. Mimi nipo tu mule mule. Basi bwana, kwa stories zikaendelea pale, nikapumzika na hii siku wala mimi hata tukwenda prepo kusema ukweli. Kesho yake asubuhi mimi nikaitwa na mwalimu mkuu. Nikajua kwamba tayari Mlige kashapiga simu kwa mwalimu mkuu kumuelezea situation nzima. Na kweli ile nafika pale namkuta Zaidi yeye alikuwa tayari ameshaitwa. Kesi kaanza pale kunguruma. Mimi nikaelezea tu kwamba ni kweli natongozwa na Zaidi na nimeshamwambia kwamba simtaki ila anaendelea kunifuatilia. Basi mwalimu mkuu pale akasema hivi, we Zaidi, nikikupa suspension kwa hili kosa tena Itakuwa ni suspension ya ngapi unasimamishwa shule? Itakuwa ni ya 4 mwalimu. Sasa nakuonea huruma kwa sababu wewe ni kidato cha 6, una mitihani ya NECTA. Sasa ukiendelea na hizi tabia zaidi nitakufukuza shule. Hizi tabia zimezidi sasa. Hata kama baba yako ana share nyingi kwenye hii shule, ila nitakufukuza. Nyie mkuu wa shule hapa anamsema kweli kweli Zaidi, alafu hamwezi kuamini Zaidi alikuwa hana hata pressure. Ndo kwanza alikuwa ameweka mikono mfukoni. Nyie ukaka anadharau nyie. Anadharau, acheni nyie. Ila nilijua huyu kufukuzwa sio rahisi. Maana hata mkuu wa shule yani hamsemi ile kwa ghadhabu, unajua ile anamsema ile hata kupigwa apigwi. Akasemwa tu na kisha akaambiwa eti kwamba akirudia tu atafukuzwa shule. Basi mwalimu aliongea sana, akaniambia huyu akikutongoza tena njoo ofisini. Nikasema okay sawa. Huyo mimi nikatoka zangu nje. Basi tumefika tu nje, Zaidi akanikonyeza eti, ha? Ni huyu ana kichani ni mkaka. Sasa Zaidi akaniambia hivi, sasa unadhani mimi namuogopa mtu hapa shuleni? Suspension mimi mbona nimezizoea. Ila we lazima uwe wangu, unajua mimi nakupenda sana kinoma noma, yani mpaka usiku na kuota Farida. Mimi sijali lolote, mimi nakuelewa. Sijui kakaako, sijui kajua, sijui kuhusu nini. Kwani huyu kakaako hataki mashemeji? Au anataka kukuoa yeye? Hapo mimi nikaamua kuachana naye tu, nikaondoka zangu, sikutaka hata kumjibu. Basi kuanzia hiyo siku Zaidi ndo kama vile sasa usumbufu akauzidisha mara mbili. Ananitumia watu waniletee pesa, mimi nakataa. Mara naletewa zawadi nakataa. Yaani fujo fujo. Alafu sasa shuleni nilikuwa najitahidi, yani napasua vibaya mno, nafanya vizuri. Tukifanya mitihani ya kujipima na kuwa wa kwanza au wa pili. Basi Zaidi ananiambiaga, yani wewe ni mke wangu kabisa wewe. Kwanza una akili, alafu ni mzuri, lazima nikuzalishe wewe. Nyie Zaidi alikuwa ananisumbua sana. Yani sijui hata nifanye nini. Yani natamani hata nyinyi niwaombe ushauri. Sijui hata nimfanye nini Zaidi. Mpaka ikakata miezi kama 4 nipo zangu shule. Hiyo siku nakumbuka ilikuwa ni mida ya saa 5 za usiku. Ndio tumemaliza prepo, tunarudi bwenini sasa. Basi mimi nikawa narudi taratibu. Niko na shoga zangu. Tukiwa tunakaribia bwenini, Zaidi si akatokea mbele yetu. Alipotokea mbele yetu Zaidi, eti anaomba tuongee kidogo hapo pembeni. Huo muda kumbukeni ni saa 5 za usiku. Nikamwambia staki tena staki, nakwambia Zaidi staki. Zaidi akasema okay sawa, ngoja basi nikusogeleshe, nikuongeleshe mbele marafiki zako na watu wote wasikie basi. Si hutaki kuongea na mimi pembeni? Nitaongea hapa mbele wa marafiki mashoga zako wote ili kesho iwe skendo hapa shuleni. Sasa Zai akaniambia Farida, hebu msikilize tu, sogea naye tu pembeni. Nikasema okay sawa. Nikasogea naye karibu kabisa na vyoo vya wasichana. Kwa huu muda kulikuwa kumetulia sana, maana ni muda wa usiku, tunatumia vyoo vya ndani vya bweni na sio vya nje. Basi kufika kule vyooni, nyie hakutaka kuongea na mimi lolote. Akanidaka mdomo akaanza pale kunipiga mabusu. Aisee, nguvu za kujizia kwa huyu mkaka nyie sikuwa nazo. Sijui mtakuwa mnanielewa. Nyie mkaka mimi namzimikia, ni vile tu mimi mwenyewe pia najicontrol, lakini nikawa hata nguvu za kumkatalia sina. Nikajikuta tu nilikuwa nimeshika hivi begi mkononi, mkono ukalegea, begi likaanguka. Kwanza nyie Zaidi ananukia perfume fulani hivi za Kiislamu zile. Perfume fulani hivi za Kiarabu. Nilikuwa sina nguvu za kumzuia. Akanishika kiuno, akazidi pale kunibusu. Nilitulia kimya, fanya anachojisikia. Alinibusu, akanibusu haswa. Yani ile sio kimasiara masihara nyie. Ndugu yenu sijui ilikuwaje tena nikanogewa. Nikamuonesha ushirikiano, ikawa serious. Yani ile tupo busy, yani ile busy. Nikashangaa tunapigwa tochi pa. Hey, Mungu wangu. Nilishtuka kwanza nikamsukuma kwa nguvu zaidi. I say, tukaisikia sauti ya headmaster. Headmaster mwenyewe. Headmaster jamani ndo mkuu wa shule. Akasema a a a a a a. Nyinyi washenzi, mnafanya ushenzi huu shuleni? Wewe si Zaidi. Yani anafanya hivyo anatumulika. Wewe si Zaidi wewe. Anasema hivyo headmaster. Mimi muda huu nilikuwa natetemeka vibaya mno. Mwalimu akasema, na wewe si Farida wewe. Wewe.
Wewe si ndo kakako alioleta kesi ya kwamba huyu anakusumbua, kumbe ni mwanaume wako, mshenzi mkubwa wewe. Sasa nampigia kaka yako sasa hivi. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Huyo kaka yangu jamani ndo Samlige ambaye ndo mume wangu. Hey. Si akavuta simu. Muda huo huo akampa taarifa Samlige kwamba Mlige, njoo mchukue dada yako mapema sana kesho, nampatia suspension ya mwezi mzima. Amekutwa na mwanaume, wapo wanaoshikana shikana, wanapeana mabusu. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, lo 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 lo. Nyie mwenzenu huyo Samlige mimi ndo ananisomesha jamani, mimi huyo ndo mume wangu nyie. Lo, mtume. Ah. Nilihisi kufa. Hii siku nilitamani iwe ndo ndoto niamke, labda nilikuwa naota. Nyie namjua Samlige nyie. Nitamweleza nini? Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Lo. Ai. Mkuu wa shule akaniambia, nenda, nenda bwenini, nenda bwenini sasa hivi. Kitoto kimalaya wewe. Mimi hapo nikakimbia mpaka dom. Nikamwacha sasa mkuu wa shule anambwatukia yule Zaidi. Aisee, nilichanganyikiwa. Nimefika bwenini nilikuwa nalia kama chizi, hata kuongea sijiwezi. Wenzangu pale wakaanza kuwa na mashaka, Priska pamoja na Zai, wakahisi huenda labda Zaidi kanifanya kitu kibaya. Ila baadaye ndo nikawasimulia ya kwamba Zaidi alinibusu, alinishikashika na mkuu wa shule ndo katufumania, na kesho kakaangu ameitwa shuleni aje. Wakaniambia hapo lazima utapewa suspension, shoga upo. Hii shule na suspension kama nini? Ha, Mungu wangu. Suspension maana yake nasimamishwa shule. Na suspension wage inakuwaga ni siku 90. Miezi mitatu. Ukionewa huruma basi mwezi mmoja. Jamani, huu usiku sikulala. Nawaza nitamwambia nini Mlige? Nitamweleza nini mimi yule baba? Tena na mwanaume huyo Zaidi jamani. Hivi Mlige mimi sina tena kama mimi nilikuwa mwanaume zaidi ataniona mimi kama Mlige alikuwa mwanaume. Ai, ah. Ai, sikuwa sawa. Nilikuwa naogopa. Ah, Mungu wangu. Basi asubuhi bwana, asubuhi kulipokucha pale mstalini ya Sembo kukatangazwa shule nzima. Nyie mimi ndo nalia. Yaani ukaka yeye ndo hana habari. Yaani ni don't care, don't care, don't care. Tukapewa suspension, tulisimamishwa shule kwa mwezi mmoja. Niliumia. Mnajua niliumia. Sikuwa sawa. Kwa kuwa mzazi wangu hakuwa amefika, niliambiwa nikae ofisini nimsubiri mpaka aje. Yaani da, ilikuwa ni shida. Huyo Zaidi yeye alifuatwa kama kwenye saa 7 hivi na wazazi wake. Yaani hata wazazi wake hawakutaka maongezi. Hawakutaka maongezi na mkuu, akamchukua kijana wao akaondoka naye. Mimi nikabaki pale. Kila mwalimu akipita ananisema, hasa hawa mamadam jamani, ui, nilikoma. Nilijua Mlige lazima achelewe, si anatoka mbali lakini lazima aje. Yaani katoka hapa shuleni kama wiki mbili alikuja kuniona na alinisema kuhusu huyu Zaidi. Alafu leo hii tena arudi hapa kwa kesi ya kipumbavu kweli. Mungu wangu, sijui hata nitambebaje mimi Mlige. Yaani hapo nilikuwa naogopa mpaka nahisi kutetemeka, walahi siwafichi, naogopa vibaya mno. He. Basi bwana, saa 10 jioni ndo Mlige sasa anaingia pale shuleni. Yo, toba toba Mungu wangu. Bwana msikilizaji, Mlige tayari ameshawasili shuleni kwa ajili ya kuja kumchukua mdogo wake. Lakini huyu sio mdogo wake, sisi ndo tunajua ni mke wake na anamsomesha yeye. Yaani Mlige yeye ndo anaingia pesa mfukoni, anamsomesha mke wake. Mke wake sasa ndo kakumbwa na kesi ya mapenzi shuleni na amefukuzwa shule kwa mwezi mmoja. Wewe ukiwa kama mwanaume, ndugu yangu unaisikiliza simulizi hii, kesi unaisolve vipi? Mwanamke unayemsomesha anakamatwa shuleni kwa kesi za mapenzi na anasimamishwa shule. Imagine wewe ndo mwanamke unaisikiliza hii story, utamwambia nini mumeo anayekusomesha?
Atakuelewa? Wakati wiki 2 zilizopita nyuma katoka kukukanya kuhusu mwanaume zaidi, alafu leo hii unafukuzwa shule kwa sababu ya mapenzi na mwanaume mwenyewe ndo huyo huyo zaidi. Ebana, tukutane katika sehemu ya sita, mzigo mtamu wa kuitwa unaitwa Mai Wangu kutoka kwake Habiba Mara Moja. Mimi naitwa Uncle J, niseme asante na kwa heri.